Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim rabbuna wa rabbu kulli shay falikul habbi wan nawa munzila tawrata wal injili wal Qur'an huwa al awwal falaysa qablahu shay wa huwa al akhir falaysa ba'dahu shay wa huwa adh-dhahiru falaysa fawqahu shay wa huwa al-batinu falaysa dunahu shay. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Nashhadu annahu adda al-amana wa nasaha al-umma wa balagha risala wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa man tabi'ahum bisani ila yawmiddin wa ba'du. Yaqulu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu, hatuna budi kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa ihsani zake amenifanya mimi na nyie tukiwa mpaka muda huu tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na matarajio yetu sisi ya kibinadamu tunajiwekea kwamba tutaidiriki sikukuu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyekushaweka maamuzi, anajua nani atafika sikukuu na nani hatofika sikukuu. Lakini jambo la msingi ni kwamba ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hii neema aliyotujalia. Ni wangapi miongoni mwa wenzetu walitamani na wao wawe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na wawemo katika kheri nyingi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akapitisha maamuzi yake. Wapo ambao sasa hivi wameshafukiwa makaburini tokea Ramadhani ya kwanza mpaka hapa tupofikia, wanafukiwa tu. Lakini kuna na wengine bado wako hai, ila ni wagonjwa, hawakuwa na uwezo wa kuweza kufunga hii Ramadhani. Wako vitandani mahospitalini na wako vitandani majumbani. Kiufupi ni kwamba neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi sana kwetu sisi. Tunatarajiwa kuzishukuru au tunatakiwa kuzishukuru kwa kusema angalau uchache wa shukurani, alhamdulillah. Lakini wingi wa shukurani ni kutekeleza yale ambayo Allah Tabaraka wa Taala ametuamrisha ili tuweze kufanikiwa katika maisha haya ya kwanza ambayo ni majaribio, na maisha mengine yanayokuja ya milele ambayo ni malipo. Mafanikio yetu ndugu zangu, hatuwezi kufanikiwa ila ni lazima kwa lolote tutakalolifanya tulifanye kwa mujibu wa kitabu wa Sunna. Ni maana tuchukue maelekezo yaliyomo ndani ya Qur'ani katika funga zetu, kwenye sala zetu, kwenye hija zetu, kwenye mambo mengi ya kheri, tuchukue maelekezo yaliyomo ndani ya Qur'ani. Lakini na vile vile tuyatazame mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye huyu ndo ameletwa kuja kuongoza watu katika hayo ambayo tunaendea, yakiwemo hii funga ya Ramadhani, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia kwenye aya mbalimbali ndani ya kitabu chake cheo cha huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amemleta kama mitume wengine waliokuja kabla yake, walipita wengi mpaka kufika yeye, ni mitume wengi sana, lakini wote lengo lao ni moja tu, kuja kuwafahamisha watu utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala wa maisha anaotaka viumbe wake waishi hapa duniani ili wapate radhi zake na wayaache yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakataza ili wasije wakaingia katika hasira zake. Na ndio maana akaleta mitume wengi kuanzia Nabii Adam alayhi salam mpaka kufikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zamu yake naye akachukua nafasi yake kwa ajili ya kukitangaza kitabu cha Allah tabaraka wa taala, au kuwabainishia watu yale ambayo yatawasaidia katika maisha haya ya dunia na siku ambayo watafufuliwa mbele ya Mola wao. Akalithibitisha hilo Allah tabaraka wa taala kwa kusema, laqad jaakum rasulun min anfusikum, amekujieni mjumbe ambaye anatokana na nafsi zenu, maana ni binadamu kama nyie. Lakini aya vile vile imetupa dalili ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hatokani na njia za uzinifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepatikana katika njia za halali za kisheria ambazo zimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya Allah kutuambia laqad jaakum rasulun min anfusikum, amekujieni rasuli ambaye anatokana na mjumbe wenu. Lugha mnayozungumza ya Kiarabu ndio lugha yake. Kwa hiyo ni binadamu kama nyie, mnayoyafanya ya kibinadamu na yeye pia anayafanya. Anakula, munakula, munavaa, anavaa, na starehe nyingine ambazo zimeruhusiwa na Allah na yeye anazifanya kama mnavyozifanya. Kwa hiyo ni binadamu mwenzenu, ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala akamteua kwenu ni mtume ambaye anapokea maagizo kutoka kwake Allah na kukuleteeni nyie. Kwa hiyo maisha yenu yote kwa jumla, hapana shaka ni lazima au hapana budi ni lazima kuyatazama mafundisho ya mtume wangu. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, yanamsikitisha na kumhuzunisha sana yale yenye kukuzongeni nyie katika maisha yenu. Azizun alayhi ma anittum, tabu hizi zinazokupateni za dunia yeye zinakuwa zinamhuzunisha kwelikweli huyu Muhammad. Harisun alaikum bilmuminina raufu rahim, lakini anapupa kwelikweli kwenu nyie kutaka kukuondosheni yale majanga na mizigo mizito mizito kwenu. Tena sasa raufu harisun alaikum bilmuminina raufu rahim, kwa waumini ni mwenye upole na mwenye huruma nyingi. Huruma zake na upole wake huyu mtume wangu nilimtuma kwenu Muhammad, anamshinda mzazi kwa wanawe. Kwa hiyo kwenu nyie Muhammad ana huruma nyingi sana na ni mpole kwenu nyie. Ndio mkakuta kwamba mengi ambayo yanakuzongeni nyie, yeye amefanya kwa jitihada kubwa, kwa kufuata maelekezo ya Mola wake kukuondosheni kwa haya yanayokuzongeni. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha yeye kuyazungumzia mpaka mambo ambayo yanahusiana na masala ya kiafya ya binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyacha, kazungumza katika maelekezo mengi sana, lakini tunaweza tukachukua machache tu ili kupata faida zidi ya hayo. Miongoni hayo, mfano Rasulu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema siku moja kwa kusema maneno haya, nahnu qaumun la naakulu, sisi ni watu hatuli hata najua, mpaka tuwe na njaa. Kula yetu sisi hatuli mpaka tuwe na njaa. Nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba, na tunapokula hatupindukii mipaka, mtu akawa tena anakula mpaka akavimbiwa, yani anakosa hata kuhema. Kwa hiyo anakula kwa kuondosha njaa ambayo imemkabili na kupata nguvu za kuweza kufanya mambo mengine ya kumwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi kama sisi tuko hivyo, la naakul hatta najua wa idha akalna la nashba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akayazungumza haya, ndani yake yana siri kubwa sana au yana mafunzo makubwa, lakini ukiyatazama kijuujuu utaona kwamba ni maneno tu ya kawaida Rasul sallallahu alaihi wasallam kayazungumza haya, lakini ndani yake kuna mafunzo makubwa sana, mpaka uyakae uyafikirie na vile vile uende deep kabisa katika kuangalia siri ya maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nahnu qaumun la naakul hatta najua wa idha akalna la nashba, tukila sisi hatushibi tukavimbiwa, tunakula kwa kuondosha njaa na kupata nguvu za kuendelea na mengineyo. Ni kwamba Mtume anachokitaka tutakapokula basi tusivuke mipaka ambayo mipaka hiyo itatufanya kukosa sisi afya ya mambo, kukosa afya katika miili yetu na kuiendea mambo mengine.
Ndo akatowekea kiwango hicho wakati wa kula kwetu. Hili nilithibitisha ndugu zangu katika imani. Mimi mwenyewe binafsi kuna kipindi nilikuja nikafakamia baadhi ya mambo, majuisi, matunda, maembe, sijui madegani, kiasi ambacho ikaja ikafika mahala nikawa narudi nyumbani tumbo limejaa, na nilipofika nyumbani kuambiwa kwamba kuna chakula, kikanishinda mimi kula. Ndo baada yake nikasema nitakuja kula hapo baadaye, lakini usingizi ukanichukua, maana ilikuwa ni wakati wa usiku, mpaka nikaja nikashtuka kwa kuumwa na tumbo nyakati za usiku kama milango ya saa 6 za usiku, tumbo linaniuma kweli kweli. Nikajua hakuna chengine isipokuwa ni yale madude ya leo ambayo niliyavamia. Sikufuata ule utaratibu, lakini bahati mzuri mpaka jirani pale bidi aanshwe kupewa huu mkasa wa hili tokeo ambalo limenifika. Alikuwa ni mtu wa tibatiba, anafanya dawa hizi za miti shamba. Yule bwana ndipo alipokuja jirani yangu akanipa dawa moja hivi chungu sana, akanambia ustadhi, kunywa hii. Kwa hiyo nikanywa ile dawa. Baada ya kunywa ile dawa sikuchukua muda mrefu nikaumwa, tumbo likanguruma, kunguruma, ikabidi sasa nihitaji kutapika. Nikatapika takriban nusu ya beseni la kufulia nguo, matapishi yale. Lakini baada tu ya kutapika hapo tumbo lile likapoa, halikuniuma tena tumbo lile. Nikajua la, ni yale ambayo kaelekeza Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tunapokuwa tunakula lazima tuwe na kiwango chakula kwetu. Asa kayazungumza haya Rasulu sallallahu alaihi wasallam kwamba utakapokula kinyume na utaratibu ambao wa sheria umewekewa, utaharibu tu wewe afya yako, utafikwa na matatizo kama haya ambayo yamenifika na baadhi ya watu wengine yanawafika hayo matatizo. Kisha baadaye mtu anakuja kutafuta sosi ya jambo hili ni nini, kumbe ni kukosa utaratibu. Sasa Rasulu sallallahu alaihi wasallam akatupa maelekezo na mapema kwamba wakati wa kula kwetu tusile mpaka kiasi ambacho mtu hata akawa puunzi hapati wala sehemu ya kutia maji hana. Sio mtu afakamie fakamie tu madude, afakamie fakamie tu, hata kama mfano hana njaa yeye afakamie tu, madhara yake yatakuwa ni haya na madhara mengine vile vile yataweza kutokea. Lakini hii hadithi ukitizama usijokadhani ya kwamba iko tu katika hayo. Kiufupi ni kwamba mambo mengi yote jamii ya Waislamu tunatakiwa tukiyafanya tuyafanye katika hali ya wastani. Ukizungumza kwako uzungumze katika hali ya wastani unapozungumza, lakini unapo vile vile lala kwako ulale katika hali ya wastani. Ukilala kule nyumbani kwako ulale katika hali ya wastani, na ndio tukaikiwa utaratibu namna gani ya kuweza kulala. Kutembea kwako utembee katika hali ya wastani. Hata unapofanya starehe na mwenza wako, maana mkeo au mumeo, ufanye katika hali ya wastani. Ni kuonyesha kwamba ukipunguza katika ufanyaji wa hayo mambo au ukizidisha, kuna madhara yatakayopatikana. Kwa hiyo uwe kati na kati, usije ukaharibu. Ndivyo ambavyo tumefundishwa. Aya zipo nyingi. Hata Lukumani Allah tabaraka wa taala akanukuu maneno yake akayaweka ndani ya kitabu chake. Wakati Lukumani alipokuwa anatoa wasia kumwambia mwanawe wa mambo mengi, akafika mpaka mahala Lukumani akamwambia mwanawe, waqsid fi mashik, wakati wa kutembea kwako uwe na mwendo wa wastani, wakati na kati. Usiwe mtu ambaye unakwenda katika mwendo wa majivuno na ukawa unaleta jeuri katika ardhi hii, kama ambavyo imeelekeza Suratul Isra. Kuna aya nayo inasema Allah tabaraka wa taala kwamba innaka lan takhrika al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, hakika yako wewe katika kutembea kwako, tuseme mfano kama unadunda unapiga miguu chini, basi ile ardhi hutoitoboa. Wala ukisema kwamba unajinyanyua katika kwenda kwako, hutolifikia jabali urefu wake, maana mlima mkubwa hutoufikia urefu wake. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba mwendo wa mtu unatakiwa uwe wa wastani. Qur'ani ndio imetuelekeza mambo mengi ili tusipate kuharibikiwa katika maisha yetu haya ya dunia na maisha ya akhera yanayokuja baadaye. Lakini je, utaweza kuyafahamu haya itakapokuwa wewe mwenyewe hiyo dini hujaithamini? Itakapokuwa wewe mwenyewe hiyo Qur'ani hujaithamini? Itakapokuwa wewe mwenyewe hayo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hujayathamini? Ndipo utakapofanya mambo yako kinyume nyume na vile ambavyo tumeelekezwa na dini. Hata kama utakuwa driving, uendesha gari, nayo vile vile Usende mwendo wa kasi ukapindukia mipaka, kuna madhara ambayo yatapatikana, na ndio tunasikia siku zote ajali zinatokea, na mara nyingi utasikia mwendo wa kasi, skani kamshinda, sijui hivi na hivi, ni kwa sababu amepindukia mipaka. Qur'ani haikuacha kitu, ikatuelekeza maelekezo hayo. Lakini kwa kuacha kwetu sisi mafundisho ya hichi kitabu, na tumeacha kwa sababu tumetengenezewa mazingira, tukaambiwa kwamba Qur'ani ni elimu ya akhera. Kwa hiyo tukaona kwamba hapa duniani haina mafundisho ya lolote. Tukaambiwa kwamba mtu akisoma Qur'ani kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo ilivyo, lakini tu maelekezo tukaelekezwa kinyume nyume, sivyo ambavyo anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukaambiwa hasemi Mtume, anasema hasemi mtu alif lam mim, hasemi mtu alif lam na mim, ila atakaposema herufi tatu hizi kuna thawabu ambazo anapata, kila harfi anapata thawabu 10. Kwa hiyo ukiangalia kwenye harufi tatu hizi kuna thawabu 20. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba ukisoma Qur'ani unapata thawabu, tena mwenyewe utaingia peponi. Tukajengeka hivyo kwamba ukisoma Qur'ani unapata thawabu, lakini hatujui hizo thawabu kwanza zina masharti gani mpaka kupatikana kwake. Je, kila anayesoma alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fi apata thawabu? Haa, si kwamba kila anayesema alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fi ukadhani kwamba anapata thawabu. Wamo ambao wanasoma hizo harufi au wanasoma hizo aya kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini hawapati thawabu, inawalaani ile Qur'ani. Na kuna ambao wakisoma hiyo Qur'ani, hata mtu kama kasoma aya moja anapata thawabu zilizokuwa nyingi. Lakini haya yote tukafichiwa fichiwa, tukaona yote tu atakayesoma Qur'ani basi sawa atapata thawabu. Matokeo yake leo ndo kama hivyo, inasoma Qur'ani katika misingi isiyojulikana, na inasoma Qur'ani katika maeneo yasiyojulikana, na inasoma Qur'ani katika utaratibu usiokubalika ndani ya kitabu cha Qur'ani. Maana hakuna jambo baya sana linalomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuisoma Qur'ani ukiwa wewe humsafi. Jambo hili litakufanya kwamba wewe kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inafika mahala ukisoma ile Qur'ani inakulaani. Al-Qur'an hujjatan laka au alaika, Qur'ani huenda ikakuapiza au ikakutakia rahma. Kwa hiyo kuwa kwako tu na sifa ya unafiki ndani ya moyo wako, unapoisoma Qur'ani ile Qur'ani inakulaani. Utakapokuwa wewe ile Qur'ani unaisoma lakini huzingatii yale yaliyomo ndani ya ile Qur'ani, basi ujue kwamba Qur'ani wewe ya kulaani. Kwa hiyo si kwamba kila anayesoma Qur'ani ndiyo anapata thawabu. Wamo wenye kusoma Qur'ani wapata thawabu, na wamo ambao wanasoma Qur'ani mpaka wanamaliza hakuna thawabu hata moja wanaopata, ila wanapata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, twajijua kwamba ni mimi na wewe? Hatujijui. Lakini ili tujijue ni vipi? Ni kwamba tutafute elimu ambayo tumefundishwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tumetakiwa na Mola wetu ili tuweze kuyajua hayo. Lakini kama nilivyozungumza kwamba hili jambo limedharaulika. Kwa hiyo utamkuta mtu anasali, elimu hataki, yeye anasali. Utamkuta mtu anafunga, kusoma hataki. Utamkuta mtu anakwenda hija, kusoma hataki. Utamkuta mtu anaoa, kusoma hataki. Utamkuta mtu anafanya mambo mengi, lakini elimu hana, ambayo Qur'ani imekataza hilo jambo, kuliendea jambo usilokuwa na elimu lalo. La takfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usiliendee jambo ambalo huna elimu nalo, kwa kuzingatia ya kwamba macho, masikio, nyoyo hizi zote zitakuja kuulizwa siku hiyo ya Kiyama. Utakuja kuulizwa wewe, jambo hili umelifanya kwa dalili gani? Jambo hili umelipata wapi? Ni amri imo ndani ya Qur'ani, la takfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Utakuja kuulizwa. Lakini kuna aya ambayo mashuhuri wengi tunaijua, na kwenye kila kipindi inakuwa inasomwa hiyo aya ambayo inapatikana katika Suratul Fatiha. Allah tabaraka wa taala aliposema alhamdulillahi rabbil alamin, maana imekuja kulu alhamdulillahi rabbil alamin, semeni sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana wa ulimwengu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, yeye ndo mmiliki au mfalme ya siku hiyo ya malipo. Hapa duniani watu wanajimilikisha mambo mbalimbali. Utamsikia mtu anasema Tanzania yangu, utamsikia mtu anasema Zanzibar yangu, Au Marekani yangu, China yangu, Pemba yangu, yote ni yake Allah. Lakini kwa vile Allah ndio katoa fursa na kuwafanya wao ni makhalifa, basi wacha wajing'ate hivyo hivyo, ila siku ya Kiyama wao hawatakuwa na mamlaka ya kujifaharisha wakasema hii akhera yangu au kitongoji hichi cha kwangu. Hawatakuwa na hiyo. Ndio maana ya Allah akasema yeye ndo mmiliki wa siku hiyo, ni kwamba hakuna amri ya mtu mwingine yeyote isipokuwa amri yake Allah tabaraka wa taala. Ndio maana maliki yaumiddin, tunakwenda kiufupi ufupi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Endeleeni kusema kwamba wewe tu ndiye tunayekuabudu, hatumwabudu mwingine. Na mnaposema maneno haya myaseme kiukweli kutoka ndani ya nafsi zenu, sio mnasema tu kimdomo mdomo, myaseme kikweli. Mtu ataonekana anasema maneno haya kwenye mdomo wake, lakini sasa akifika huko nje ana vitu vingine ambavyo anaviabudu. Ni makosa ya jinai. Kwa hiyo museme iyyaka na'budu, wewe peke yako twakuabudu, hatuabudu chengine. Ni kwamba unaposema iyyaka na'budu, usiabudu herizi wewe. Tunaposema herizi ni vitu ambavyo vimezoeleka katika jamii ya watu, na ikizungumzwa basi kuna watu wengine hununa, na kuna watu wengine huanza kuzungumza maneno ya ajabu ajabu kuwakotesha tamaa wengine. Utakuta baadhi ya watu wamewachukua watoto wao wamewafunga kitu kinaitwa mvuje, wenyewe huwa wanaita herinzi. Ukimuuliza anakuambia ni dawa, lakini wengine huwa wanaandikiwa vikaratasi, mkaandikwa Ayatul Kursi au ikaandikwa Yasin, kisha akapewa akaambiwa mfunge mtoto wake. Sasa ana itikadi ya kwamba hili ndiyo itakaomlinda. Hakutufundisha haya Mtume Muhammad. Mtume aliotufundisha yeye ni kumsomea huyo mtoto wako kwamba unataka asije akadhuriwa na matatizo, ni kumsomea dua ambayo kafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri vitu hivyo viko wazi sana, hata ukitembea katika kitabu cha Hisn Muslim, hicho kitabu ni kidogo tu, ukienda utazikuta hizo. Kwa hiyo nikizungumza hapa kwa ufupi fupi, si kwamba yote nitayamalizia, basi wewe fuatilia haya niliyozungumza, utayakuta kwenye vitabu yamekaa. Sasa suala lile ambalo la kufanya mtoto ukachukua herinzi ukamfunga ima mkononi au mguuni au ukamvisha begi lile la herinzi kwenye shingo lake, kisha wewe unarudi unakaa kwenye sala unasema iyyaka naabudu, peke yako twakuabudu, wewe utakuwa mushrik, wewe ni mshirikina, na ulioyazungumza sio yale yanayotakiwa wala yanayoridhiwa mbele ya Allah, ambayo tayari yeye mwenyewe Allah kashakataa hilo tusifanye. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, lima takuluna ma la tafaluna, kwa nini mnasema kitu ambacho hamkifanyi nyie? Lima takuluna ma la tafaluna, kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Ni chukizo linalochukiza sana mbele ya Allah kukuoneni munasema kitu ambacho hamukifanyi. Kwa hiyo hataki Allah kuona kwamba nyie mnasema lakini kufanya hamfanyi. Sivyo hivyo. Yoyote atakayesema maneno haya iyyaka naabudu, peke yako twakuabudu, anasema eti anamwabudu Allah, lakini kisha baadaye akaoneka kwenye malezi yake anachukua vitu vya ziada, anashirikisha Allah kwa kumlea mtoto wake. Kwenye biashara yake anachukua vitu vya ziada, anamshirikisha Allah. Mwingine anaweza katafuta mayai, mwingine anaenda katafuta mtishamba akaja akauweka kwenye biashara zake. Au kuna baadhi ya maduka utakuta kwamba, au baadhi ya majumba juu ya maborti zao au juu ya maduka yao utakuta kwamba kuna vikaratasi vinaning'inia. Ukiwauliza anakuambia hii ni azma, hii ni tiba nimepewa na shekhe wangu au mganga wangu, babu yangu kanaambia niweke, ni kinga na ni ulinzi. Ni kosa la jinai, lakini yanafanywa haya. Ukiyazungumza watu wanaona kama umewaletea kipya, lakini kumbe ni mambo yapo zamani, yamezungumzwa tokea Nabii Adam alayhi salam mpaka kufikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tokea Nabii Adam kakatazwa kufanya shirki Nabii Adam, na kuja mitume wengine nao wote wakakatazwa mpaka kufikia mtume, yakaja sama maelekezo, walaqad uhiya ilaika. Dalili ya hayo ni kwamba Allah ndo anasema walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika, tumefunua wahai kwako kukwambia wewe na wale waliopita kabla yako kuambia hivi, la in ashrakta, pindi wewe ukifanya ushirikina kwenye mambo yako, kwenye malezi, kwenye biashara na mambo mengine yote kwa jumla, la in ashrakta, ukishirikisha wewe, la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin, amali zako zote ulizotenda zitaporomoka na badala yake utakuwa miongoni mwa watu waliokula hasara.
Rasuli anaambiwa maneno haya haimaanishi kwamba alidhamiria kufanya hivyo wala au kwamba alifanyapo. Aambiwa maneno haya ni maelekezo atupe sisi watu, raia wake. Alhamdulillah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaliweka wazi hilo jambo. Sasa ni kosa la jinai baada ya kubainishiwa haki ukafanya kiburi, ile haki usifuate na ukafuata matamanio ya nafsi yako na matamanio ya watu wako waliotangulia. Ni kosa la jinai, haifai, ni haramu kwa mtu ambaye anasema iyyaka naabudu, peke yako twakuabudu Allah, lakini badala yake kwenye biashara yake akawa na vitu vya ziada, kwenye malezi yake akawa na vitu vya ziada, kwenye mapenzi yake akawa na vitu vya ziada. Maana watu hata kwenye mapenzi humshirikisha Allah. Mtu kaolewa na mumewe kaoa mke wa pili, au anataka kwenda kuoa mke wa pili, ima mdogo au mkubwa, anasema nataka nipendwe peke yangu, kwa hiyo nifanyeje? Naenda kumtafutia dawa mume wangu kwa mganga ili nimpe nipate, apate kunipenda mie. Ni kwamba anamhujumu mwenziwe kwa kupendwa yeye. Sasa hii nayo ni shirki. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hapendi. Wewe mwanamke, wewe mwanamme, utakaposema maneno iyyaka naabudu, wewe twakuabudu, wa iyyaka nasta'in, unaposema iyyaka naabudu, hakikisha kwamba katika mambo yako yote kwa jumla usije ukamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itafute shirki uelewe, kisha uachane nayo, itakuja kupa hasara kubwa sana mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo Mola wetu akatupa hayo maagizo kutuambia hivyo, iyyaka naabudu, semeni wewe twakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na kwako wewe ndo tunataka msaada wa mambo yetu yote. Mambo yetu yote hatuwezi kupata msaada kwa mtu mwingine isipokuwa tunahitaji msaada kwako wewe Mola wetu, tunaomba msaada wako. Iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Kisha Allah Tabaraka wa Taala akatupa tena maagizo kwa kutuambia mafanikio yenu ni kujipeleka kwangu mie kwa kuniomba kwa mambo mengi tu. Miongoni mwa hayo museme hivi, ihdina siratal mustaqima, Mola wetu tuongoze katika njia iliyonyooka. Tunaomba mwongozo kutoka kwako, utuongoze kwenye njia iliyonyooka. Ni kwamba tuweke katika dini ya sawa. Dini sawa ipo, lakini dini imebebwa na watu wengi au imesomwa na watu wengi. Lakini katika wengi waliosoma, wamo waliosoma kwa ajili yako, hawendi kinyume na yale maelekezo yaliyoeleza ndani ya Qur'ani na kwenye suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna wengine ambao wamesoma lakini matamanio ya nafsi zao zaidi ndio yako mbele zaidi. Wanaweza kaikuta hii ni haki, lakini haki ile wakaiacha, kisha baadaye wakaiendea ile batili ambayo wamekatazwa hiyo batili. Sasa Mola wetu tunachokuomba sisi, ile njia ya haki ndio tunaotaka sisi utuongoze kwenye njia hiyo ya haki. Tukae katika dini yako ya sawa. Tutakapofunga tufunge kwa maelekezo ambayo katufundisha mtume wako. Ndio maana ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka kwanza hapa duniani. Tunakuomba hivyo Mola wetu. Kwenye dini tutakapokaa, tutakayofanya mambo yote ya dini tuyafanye kwa utaratibu ambao umetuelekeza kupitia mtume wako. Ikiwa ni swala, tusali kama ambavyo kaswali mtume wa Mwenyezi, mtume wako, ambavyo mtume hata mwenyewe alisema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi ninaswali, fanyeni hivyo. Kwa hiyo ina maana we kuanzia kutia udhu wako mpaka unatoka unakuja kusimama kwenye ibada ya swala, ufuate maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndo maana kiufupi ufupi, ihdina siratal mustaqim. Kwenye funga yako vile vile ufuate maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye ndoa yako ufuate maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye kulala kwako, kutembea kwako, kuvaa kwako, kuhiji kwako, kutoa kwako zaka na mengi mengi utakayoyafanya ufuate kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa utakapofanya hivyo itakuwa wewe umeongoka katika dunia hii njia iliyonyooka, na siku ya kiyama utapita kwenye hiyo sirati inayozungumziwa, utapita fyu kama umwesa vile. Lakini kwanza uhakikishe kwamba hapa duniani umefuata huo utaratibu. Ikiwa hukufuata huo utaratibu ambao umeelekezwa, wallahi hii sirati hiyo iliyokusudiwa huko hutoweza kupita hata siku moja, kama ambavyo watapita wale waliofanikiwa. Kwa hiyo Allah kwa mapenzi aliyokuwa nayo waja wake akatwambia maneno hayo, semeni ihdina sirata almustaqima, tuongoze katika njia iliyonyooka kwenye mambo yetu yote ili tupate kufanikiwa. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umeneemesha juu yao.
Kwenye aya nyingine, minan nabiyina washuhada wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa, miongoni mwa njia za watu ambao umeneemesha wakiwemo mitume, mashahidi na watu wengine waliokuwa wema. Mola wetu tunaomba urafiki uliokuwa mzuri kwa watu hawa, tunataka Mola wetu tuwe pamoja nao kwa watu hawa. Kwa hiyo tunakuomba Mola wetu utuongoze katika njia hii iliyonyoka, sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi, isiyokuwa njia ya wale ambao wameghadhibikiwa. Hawa mitume ambao umewaongoza kwenye njia ya sawa, na hawa mashuhada umewaongoza kwenye njia ya sawa, na hawa watu wema, ni kwa sababu kila walichokifanya wamekifanya kwa kufuata maelekezo ya kitabu chako na wamefuata maelekezo ya mitume wako. Kwa hiyo tunakuomba utujalie miongoni mwa hawa, usije ukatufanya miongoni mwa Mayahudi ambao uliwapelekea mitume, miongoni mwa Wakristo nao ambao umewapelekea mitume, lakini wakakhalifu mitume wa Allah tabaraka wa taala. Ghairil maghdubi, isiyokuwa njia ya wale ambao wamekasirikiwa, alaihim, juu yao. Ghairil maghdubi ni nani hao? Mayahudi walipewa vitabu, wakapewa elimu nzuri sana, lakini kwa vitabu vyao na elimu waliokuwa nayo, wallahi thumma wallahi, hawakunufaika kwa lolote katika vitabu vile walivyokuwa navyo wala elimu walioipata. Matokeo yake elimu waliokuwa nayo wakaipa mgongo, ndio sababu ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kuwakasirikia wewe na mimi. Allah hatoangalia ushehe wangu wala wewe hatoangalia ukhti wako wala ushehe wako, ila Allah Tabaraka wa Taala anachokiangalia ni takwa yako uliyokuwa nayo ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo ataangalia kile ulichokifanya, umekifanya kwa kufuata maelekezo ya nani, umefuata kitabu gani. Lakini kama hukufuata pamoja na elimu yako uliokuwa nayo, basi Allah atakuingiza katika orodha ya hawa. Allah ndio akatwambia mapema tujiwekee kinga kwake yeye, ghairil maghdubi, usije ukatuongoza katika njia ya wale waliokasirikiwa, isiyokuwa njia ya wale waliokasirikiwa, alaihim, juu yao, ambao ni Mayahudi walikuwa na elimu kisha wasifanyie kazi ya elimu yao, ukafikiria kama kwamba hawana elimu. Yani ukiwatazama utaona kama hawana elimu hivi. Ni sawa sana umma wa sasa ulivyogawika makundi matatu, na wote wana elimu. Kuna alulamau daula, wana elimu hawa nao, lakini mambo yao wanayafanya kinyume nyume kwa mujibu wa serikali zao. Kuna alulamau umam, wanawazuoni wa kijamii, wao nao pia wana elimu na wamesoma, lakini na wao mambo yao wanafanya kwa kuridhisha jamii yao, wasionekane wabaya, wasionekane waovu. Unaweza kumkuta shehe kwa mfano kama Ramadhani kama hii, mtu mwenye elimu, unaweza kumkuta kwamba zile nyakati za ibada katika kipindi tuseme kama hichi, nyakati za ibada, unaweza kumkuta yeye yuko kwenye mabao anacheza bao, unaweza kumkuta yuko kwenye karata anacheza karata, unaweza kumkuta yuko kwenye viwanja vya mipira anacheza mipira. Usije ukashangaa na kwenye mambo mengine ya ngoma pia ukaja ukamkuta. Ni kwamba anachotaka yeye jamii yake isije ikamuona mbaya. Ndio hao huitwa alulamaul umam. Na kuna alulamaul milla, wanawazuoni wa milla ambao hawa wao wanakwenda kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani na suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wachache, lakini nao pia wanatafutwa kwa udi na uvumba. Ni kwamba hawapendwi katika jamii, hawapendwi kwenye serikali, hawapendwi mahala popote unapokwenda, wanakuwa hawapendwi. Lakini kumbe wote walitakiwa wawe kitu hichi, wawe kitu kimoja. Kwa hiyo unaweza kuja ukamkuta mwana wa zuoni anajua kila kitu, lakini akawa anafanya mambo ya maajabu ajabu mpaka ya kuweza kukushangaza we ulikuwa huna, mpaka we shehe ndio umekuwa hivyo, unafanya hivyo. Usifanye hivyo, wewe unatakiwa uwe kigezo chetu. Kwa hiyo hii ndio hasara wenyewe ambayo Allah tabaraka wa taala hakutaka itufike. Semeni njia isiyokuwa ya wale ambao wamekasirikiwa, ghairil maghdubi alaihim wala dhalina, wala waliopotea. Waliopotea ni Wakristo ambao wao wanakimbilia sana kufanya, lakini taaluma hawana. Ni kwamba kusoma hawataki, wao wanapenda sana kufanya mambo lakini kusoma hawataki. Sasa Allah kwenye magrupu mawili haya hakutaka sisi ambao tunasema tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwemo katika magrupu mawili ya watu hao, kwamba tusije tukasoma kisha baadaye elimu zetu tukenda kinyume na vile zinavyotuambia, wala tusije tukakaa tukawa tunakimbilia katika kufanya matendo mema lakini ikawa taaluma hatuna, tutakuja kula hasara. Hii ni aya ambayo nayo imekuja kuleta dalili, jambo lolote utakalolifanya Unatakiwa uwe na elimu nalo ili upate radha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya dunia na maisha ya akhera yanayokuja hapo baadaye. Lakini kama nilivyosema mwanzo, kwa masikitiko na huzuni kubwa, tukatengenezewa mazingira ya taaluma ya dini, hasa Qur'ani, tukaambiwa ni elimu ya akhera, kwamba mtu akishasoma tena elimu ya akhera hana lolote atakalolipata duniani. Labda amekuwa shekhe, amekuwa ukti, amekuwa ustadhi, atajulikana tu pahala pamefiliwa, atakuja kuitwa yeye akaoshe maiti au ende akazike. Ndio mwisho wa kusoma Qur'ani inakuwa ni hivyo. Tukatengenezewa hayo mazingira na tukafahamu hivyo, kwa sababu tumeambiwa ni elimu ya akhera. Ukiwa shekhe ndio utakuja kuitwa ukasome hitma, sijui ukatoe mawaidha, sijui ukafanye hivi basi. Kwa hiyo ikawa tena mtu yule ambaye anasoma Qur'ani akaoneka yeye maisha yake yatakuwa ni maisha duni, hana daraja atakayoipata katika dunia hii ya kumfanya kwamba yeye na yeye akaonekana kwamba ni miongoni mwa wasomi. Hakuna swala kama hilo. Tukaambiwa Qur'ani elimu ya akhera. Kwa hiyo tukafunikwa na tukawekewa mazingira hayo, watu wamekuwa ile Qur'ani hawaithamini, kuanzia wakubwa na wadogo, eti kwa sababu wakisoma Qur'ani watakuwa mashehe, wataosha maiti na vitu vingine, lakini hawapati ajira sehemu nyingine za serikali na sehemu nyingine za sekta za watu binafsi. Ndio kaona hata leo inapotolewa ajira, nafasi za ajira za kazi, basi hujawahi kusikia wala hutosikia hapo. Hujawahi kusikia jamani, kuna nafasi ya jeshi au kuna nafasi za polisi, kuna nafasi za migration, kuna nafasi za wizara ya afya, kuna nafasi za wizara ya wapi. Lakini wanaotakiwa kwenye ajira hii wanatakiwa wawe, sifa ya kwanza wawe wamehifadhi Qur'ani, wawe wamehifadhi Qur'ani, sifa ya kwanza. Hatujawahi kusikia. Kwa hiyo ndio tukatengenezwa hayo mazingira, mtu akisoma Qur'ani hapati kazi jeshi, wala hapati kazi polisi, wala hapati kazi wizara ya afya, wala hapati kazi pahala popote katika wizara miongoni mwa wizara zilizopo duniani. Lakini mtu akisoma skuli, tukaambiwa ndio elimu ya dunia. Mtu akisoma elimu ya skuli basi maisha yake yatakuwa mazuri. Akisoma akimaliza atapata cheti, ataajiriwa katika hayo maeneo ambayo nimeyazungumza. Kwa hiyo watu wakaiacha Qur'ani wakakimbilia elimu hizi. Yuko tayari mtu kutoa pesa zake nyingi kwa kumsomesha mtoto wake elimu hiyo inaitwa elimu ya kisekula, ili kwa lengo la kwamba apate nafasi nzuri za kazi katika dunia, apate mshahara uliokuwa mwema. Lakini hayuko tayari mtu kutoa shilingi yake 2,000 kwa ajili ya kumsomesha mtoto wake Qur'ani. Hayuko tayari mtu kutoa pesa yake milioni 1 kwa kumsomesha mtoto wake Qur'ani, kwa sababu najua hata nikamsomesha mtoto wangu Qur'ani hakuna faida yoyote nitakayoipata. Ndio tunaona sasa hivi watoto wote hamu yao na wazee wote hamu yao ni kuwasomesha watoto wao elimu ya skuli ili wapate nafasi za kazi, lakini hawana hamu ya kuwasomesha watoto wao elimu ya Qur'ani ili kupata radhi ya Mwenyezi Mungu. Lakini je, ndivyo ilivyo? Kama anayesoma skuli ndio bora zaidi na anayesoma Qur'ani yeye hana maisha? Sivyo ilivyo. Yamethibitishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum, mbora wenu, man taallama alquran, ni yule mwenye kujifunza Qur'an, huyu ni mbora wenu. Lakini anapata na ubora mwingine, waallamahu, kisha baadaye akaifunza. Kwa hiyo wewe dharau kusoma Qur'ani, dharau kumsomesha mtoto wako Qur'ani. Mtume ameshasema na yeye, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio ya nafsi, isipokuwa anayozungumza yote inakuwa ni wahai ambao amefunuliwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Khairukum, mbora wenu, man taallama alquran wa allamahu, ni yule atakayefunza Qur'an, jifunza Qur'ani kisha baadaye naye akaifunza. Sasa ndugu zangu, maafa duniani tunayapata kila siku yanatokea kwa sababu ya kukiacha hichi kitabu cha Qur'ani. Waqala ar-rasulu ya rabbi, mjumbe akasema ambaye ni Mtume Muhammad, e Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu hii Qur'ani waikimbia, wanaikimbia, hawaitaki, kutwa kucha hawaitaki, wanaikimbia. Na dalili zinaonekana, maneno aliyosema Mtume Muhammad, dalili kweli zipo. Tutizame kila kona unayopita katika mji wa Zanzibar, kuna kitu kinaitwa tuition. Tuition ni masomo ya ziada ya skuli, watoto wakapate kusoma vizuri, kufanya discussion na mambo mengine, ili elimu zao zikae, wapate kuja kupasi katika mitihani yao huko mbele wanakokwenda, wapate vyeti vizuri ili wapate ajira iliyokuwa mzuri. Kwa hiyo kila kona unaopita kuna tuition, na wazazi tunatoa pesa shilingi 300 kila siku za kulipia ile tuition, na hata kutoa pesa za nauli kwenda yule mtoto tuition.
Atakwenda tuition kuanzia saa 12 anarudi saa 5, saa 4 za usiku, mtoto wa kike, wala hutojali. Unaona sana toka maeneo ya salama, unalipa hiyo pesa. Na mwingine amempeleka mwanawe kwenye skuli ya kulipia, hao ni shida kutoa 300,000, hao ni shida kutoa 500,000, hao ni shida kutoa milioni. Kuna watu wanatoa nasari, mtoto wa nasari milioni 16, mtoto wa nasari ndani ya Tanzania hii. Kuna shule hizo milioni 16 mwaka kwa mwaka, anatoa mtu kitita cha pesa anakipeleka shule, mtoto wake apate cheti vizuri, amfundishe upilot, amfundishe ucaptain na amfundishe vitu vingine kwa jumla. Qur'ani hataki kumfunza, anamfundisha huku ili dunia yake iwe sawa. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum an akhirat ghafilun, au kama kala Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaifahamu tu dunia, na hiyo dunia yenyewe hiyo kuifahamu kwao wameifahamu kinyume nyume, wameifahamu vibaya, lakini akhera pamoja na hayo wameghafilika nayo, hawana shida nayo akhera. Kwa hiyo wao wanajitengenezea tu dunia yao. Kwa hiyo imefika hali kwamba Qur'ani inakimbiwa, vyuo watoto vyuoni hawapo, vyuo vinakufa kwa sababu hivyo vyuo wenyewe vimezarauliwa. Kwa hiyo mtu anamlipia mwanawe tuition ili apate kusoma vizuri, apate cheti. Lakini kwenye Qur'ani madrasa, pamoja na kwamba skuli anatoa 70,000 kwa mwaka, anatoa 200,000 kwa mwezi, anatoa 300,000 kwa mwezi, anatoa milioni kwa mwezi. Qur'ani madrasa kutoa ile 2,000 kwake yeye ni kosa, anaona kama anapata dhambi. Kuitoa ile 2,000 kuipeleka pale kwa mwalimu, angalau apate sabuni ya zile nguo zake anazovaa na anunue mswaki apige asije akanuka meno wakati wa kuwasomesha watu. Basi pia anaona yeye ni shida kuitoa. Na mwingine kwa sababu ya ufahamu wake mbaya, utasikia Qur'ani inauzwa. Zamani sisi tumesoma ala Qur'ani ilikuwa haijauzwa. Zama ipi hiyo wewe? Hebu tuambie ni zama gani hiyo? Na kwanza aliyekwambia kwamba Qur'ani inauzwa ni nani? Kweli hasa walimu tuseme tunaiuza Qur'ani, tuiuze hasa Qur'ani, tuseme kuna mtu ambaye ataweza kuinunua Qur'ani? Maana mfano tuseme kama mimi ndo shehe hapa, nasomesha darsa hapa msikitini. Haya, niwaambie wale wanaokuja kusoma, kila anayetaka kuja kusoma hapa basi aje na shilingi 10,000. Kila siku akija hapa mtu aje na shilingi 10,000. Niweke 10,000 tu, aje na shilingi 10,000. Ni nani atakayekuja? Panaweza pakawa msikitini na watu zaidi ya 30 au zaidi ya watu 50, nauli ya mwalimu akapewa 3,000. Je, ije iwekwe utaratibu kwamba kila mwanafunzi alete shilingi 10,000 hapa, atatoa mtu 3,000 anapewa mwalimu, atoka mbali anapewa. Mfano hata mimi hapa ningesema kila anayetaka kutolewa muhadhara leo hapa alete shilingi 5,000, angekuja nayo mtu hapa? Kwa sababu gani? Mnaona hakuna tija, hakuna mtu wa kuleta hapa hata siku moja. Lakini mambo mengine yasiyokuwa hayo, kutoa gharama ni jambo la kawaida tu. Kama patakuwa narusha roho hapa, wallahi siku zote mtu yuko tayari kutunza shilingi 5,000, 2,000, 10,000, yuko tayari mtu kama patakuwa narusha roho hapa. Lakini ile siku moja tu ya muhadhara kutoa 10,000 yeye anaona tabu. Huchukua ile shilingi 100 ndo anasema eti anaileta kwenye muhadhara. Tulipofikia hapa kwa sababu ya kuidharau nini? Ya kuidharau dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndo kakuta huko vioni majanga yanatokea kwa sababu ya dharau inayodharauliwa. Watu wanasema Qur'ani inauzwa. Zamani ilikuwa haiuzwi. Si kweli bwana, Qur'ani haiuzwi. Ile sadaka iliyowekwa 2,000, 3,000, 1,000, hakuna yoyote asubutuye kumlipa aliyesomesha alif lam mim. Hakuna mlipaji. Hebu ipige thamani tu ya thawabu moja, ipige thamani thawabu moja tu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila harfi ni thawabu 10. Sasa hebu pige thamani tu ya herufi ngapi? Ya thawabu moja tu, hebu pige thamani. Ni shilingi ngapi? Ni sawa sana shilingi ngapi? Tunakuta kwamba thawabu moja thamani yake ni kubwa hata mfano kama utapewa hii dunia na vilivyomo ndani ya dunia, kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama watu wazee watakutana na watoto wao baada ya kutolewa kwenye makaburi. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi, na mamake, wa abihi, na babake, wa sahibatihi, na mkewe au rafiki yake. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni, au kama kala Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo ambalo litamtosheleza mwenyewe. Lakini wakati watu wanakimbiana, Kwenye aya nyingine Allah anasema yubasarunahum, watakutanishwa, wataonana. Si mnakimbiana, mtakuja kukutana. Yubasarunahum yawaddu lmujrim, yule aliyeishi kimakosakosa hapa duniani atakuja kutamani, lau yaftadi min adhabi yaumi idhin, atoe fidia asalimike na adhabu ya siku hiyo, atoe mwanawe, atoe mkewe, atoe mali yake. Waman fil ardi jamia, angalia, waman fil ardi jamia, na kila kilichomo katika ardhi atatamani mpaka dunia na vilivyomo ndani ya dunia vyote avitoe. Thumma yunji, ikisha yeye aokoke na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Kalla, mtu akome, sivyo itakavyokuwa. Innaha ladha, huu ni moto mkali bwana, ambao umewashwa unawaka. Tadu man adbara wa tawalla, unamwita kila mtu jeuri aliyepuuza baada ya kushasikia mawaidha hapa, kasikia mawaidha kisha akapuuza, akajifanya na kiburi. Tadu man adbara wa tawalla, unamwita kila mtu aliyepuuza kisha akaondoka sasa, akafanya mambo anayotaka yeye mwenyewe. Unamwita kwa jina yake, ikiwa ni Fatuma utaitwa Fatuma, moto utakuita njoo. Ikiwa ni Abdalla utakuita Abdalla, njoo. Tadu man adbara wa tawalla. Subhanallah, wa naudhu billahi min dhalik. Sasa ndugu zangu katika imani, wazee wangu, ndani ya hali kama hii watu watakapokutanishwa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba atakuja kutana mzazi na mwanawe. Mfano, mwanamke atakuja kutana na mtoto wake. Wakati wa kuja kukutana na mtoto wake, mama sasa ndipo atakapomwambia mwanawe, mwanangu, kumbuka wewe nilikuweka, ulikaa ndani ya tumbo langu kwa muda amedhi anaoteka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana mtoto kukaa kwenye tumbo tofauti na vile tulivyozoea kwamba tumezoea mimba ni miezi 9, lakini mimba haina miezi 9. Katika Qur'ani Allah anasema wanukiruhu ila ajalin musamma, tunaliweka mtoto, tunamweka mtoto, yani mimba tunaiweka ndani ya tumbo ila ajalin musamma, mpaka muda uliowekwa maalum aliopanga Mungu. Kwa hiyo mtoto anaweza kukaa mle ndani ya tumbo la mamake miezi 7 akatoka, anaweza kukaa mle miezi 8 akatoka, anaweza kukaa mle miezi 9 akatoka, anaweza kukaa mle miezi 10 akamtoa, anaweza kukaa hata miaka 2 akamtoa na meno yake, akaja akatafuna mihogo tu. Allah tabaraka wa taala ana uwezo wa hayo. Lakini sasa sisi tukazoea kwamba ni miezi 9, lakini kumbe ni muda ambao Mwenyezi Mungu kauweka yeye mwenyewe. Sasa kwa sababu hatujui, ndo mtu ikifika miezi 9, mwezi wa 10 hajazaa, mwezi wa 11 hajazaa, mwezi wa 12 hajazaa, anaanza kulalamika, mimi mimba hii si mimba hii, nishapewa dude mie hivi na hivi. Apelekwa hospitali, ndatoa kisu, fenesi ndo lilopasuliwa, fenesi ndo lifanya nini, ndo linalopasuliwa. Lakini sasa huyu anapelekwa huko, anaenda kufanya nini? Aenda kupasuliwa. Lakini Allah tabaraka wa taala kumbe humweka mtoto ndani ya tumbo kwa mpaka muda anaotaka yeye mwenyewe. Sasa mama atakuja kumwambia mwanawe, ni umekaa katika tumbo langu mpaka alipotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutoa akakutoa, lakini baada ya kutoka kwenye tumbo langu mwanangu wewe, nikakulea katika hali ya uchanga wako, utoto wako, na ukiwa wewe unanitia uchafu wa kila namna, kinyesi kikubwa na kidogo. Wewe mwanangu unaumwa, mimi nikawa nina kesa kwa kulia wewe, namwamsha babako, usingizi umemzonga, na mara naambia nipishe bwana, mlee mwanao. Sasa nikapata shida, nikakulea kwa tabu sana mwanangu, nikajinyima mazuri yote nikakufanyia wewe, mimi ikawa sili vizuri na kwa ajili yako, sivai vizuri kwa ajili yako. Hii sikukuu tu hapa, sote ni mashahidi nikiwemo mie. Sikukuu hiyo hapo kesho kutwa tukijaliwa, kwa wale tutakajaliwa kufika inshallah. Kila mmoja hapa ana wahaka, mwanangu hajapata kiatu, mwanangu hajapata nguo. Hasemi mie, mwanangu, kwa wale wenye watoto, si kweli? Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba kila mzazi mtoto kwanza ndio jambo la kwanza. Kila mzazi kwanza ni mtoto, ndio jambo la kwanza. Kwa hiyo atakuja kumwambia mwanawe, mwanangu, nilijinyima mazuri tele kwa ajili yako, nikakulea kwa tabu, nikapata shida mwanangu kwa tabu, kama ambazo wamezipata baadhi ya wazazi wetu, na wakawa wanatusimulia. Mamangu anambia, Mwenyezi Mungu amrehemu aliko na warehemu waumini wengine waliokutangulia inshallah. Anaambia siku moja, kanambia, mwanangu, wakati nilipokuwa na mimba yako, siku hiyo nina mimba pevu, nikatoka kwenda kutafuta kuni, nishajibeba mzigo wa kuni. Unajua tena tulilelewa vijijini huko, nishabeba mzigo wa kuni, narudi nikaja nikafika pahala nikateleza, nikaanguka na zigo la kuni nikiwa nina mimba yako wewe. Subhanallah. Sasa hizo ni shida ambazo wanazipitia wanawake, na wengine wanapata shida kuliko hizo. Wengine ndo kama wafika mahala mpaka kupasuliwa, mtoto hataki kutoka, anapasuliwa. Na wengine Kule kubeba kwao mimba huwa wanabeba katika mazingira magumu magumu. Kuna wengine huwa wakibeba mimba ile kuanza tu mimba kuingia mle, basi akitia maji tu ndani ya tumbo, tumbo linamuuma hiyo, anapata tabu, inakuwa hali inaendelea mpaka mimba itakapotulia. Inakuwa ni hivyo. Kama ni uongo, mpo wenyewe mnaobeba mimba hapa mtaniambia uongo stadhi. Lakini wamo, na miongoni mwa hao nakumbuka kuna shemegi yangu mmoja, naye akianza kubeba mimba tu shemegi yangu huyo, basi anapata tabu sana. Akitia chochote tu ndani ya tumbo anakuwa anapata shida. Lakini kwa vile ni mambo ya kawaida kashazoea, anakuwa tena hapati wahaka. Mwanzo mimba ya mwanzo alikuwa anapata wahaka, lakini baada ya kujua kumbe hizi ni mimba, anakuwa hapati tena wahaka. Sasa kifupi ni shida. Mzazi atakuja kumwambia mwanawe, nilipata shida kwa ajili yako mwanangu, mimi sitaki lolote kwa haya yote nilokufanyia, mimi ninataka thawabu hii moja tu. Angalia, nataka thawabu hii moja tu. Atakuja kuthamini thawabu moja ili asalimike mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambayo hapa duniani ulikuwa ukiambiwa ukifanya hivi unapata thawabu 10, hufanyi. Sema thawabu, thawabu, nini thawabu? Hufanyi. Sasa siku hiyo mzazi atakuja kuiomba thawabu kwa mwanawe hii moja. Jawabu la mtoto kumwambia mwanawe, mamake, mama, hapa leo tuko kwenye amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal amru yauma idhin lillah, amri ya leo ni yake Mwenyezi Mungu, hakuna nyingine. Sasa mimi na wewe sote hatujui wapi tutakwenda, tusubiri hukumu ya Allah, tuangalie mwenyewe atakatupeleka. Akitupeleka peponi tutaonana huko huko, ikiwa hakutupeleka peponi pia huko tutakopelekwa pia tutaonana. Sina mamangu thawabu ya kukupa. Ulikuwepo duniani, ulikuwa unaambiwa utafute thawabu, hukutaka. Wajamuomba mwanao siku ambayo hakupi. Huko watu hawaombani pesa bwana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Fatima, Fatima, niombe hapa duniani kabla sijafa, uhakikishe ya kwamba siku ya kiyama sina msaada nitakaokupa wewe. Fatima binti Rasulillah. Sikwambi wewe eti kwa sababu babako shekhe anasomesha anatoa mawaidha ndio ukasema nitaingia peponi kwa sababu mamangu uti wewe. Hii sio pepo ya ukabila wala utaifa wala ya ukoo. Hii ni pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo usije ukasafiria kwa tiketi ya babako wala usije ukasafiria kwa tiketi ya mamako. Tengeneza mazingira, upo duniani hapa kabla hujakutana na Allah tabaraka wa taala. Na mazingira utayatengenezaje? Ni kufuata maelekezo ambayo kakuelekeza Mwenyezi Mungu katika ibada zote kama ambavyo nishasema, ili upate kusalimika na adhabu. Kwa hiyo ndugu zangu, siku hiyo itakuwa ni siku moja ngumu sana. Mama hatopata msaada kwa baba, kwa mwana, wala mwana hatopata msaada kwa baba, kwa mzee. Kila mmoja likulli mri'in min yawmaidhin sha'nu yughni. Sasa wenzetu waliokushatangulia tuombee dua Mwenyezi Mungu awape salama uko waliko. Ikiwa makaburi yao yamefinyana, Allah yatanue. Ikiwa kuna adhabu awapunguzie inshallah. Na sisi atupe hatima njema siku ya kufa kwetu, tulipate lile neno linalosema la ilaha illa Allah, ili tukaingie huko peponi. Maana Mtume anasema miftahul janna la ilaha illa Allah, ufunguo wa peponi ni mtu kusema la ilaha illa Allah wakati wa kufa. Sasa ukifa ndugu yangu hukuyasema haya, umekula hasara. Na tunaposema shahada si kutoa kidole. Unasema ah, kapata shahada hapo. Tumemwona akinyosha kidole, sasa ilikuwa akipiga hesabu je mwenyewe? Wewe utasema ni shahada tu. Maana ziko hesabu za madole. Tuko pamoja? Anaanza kaanza mtu mmoja. Sasa pengine kanyosha lakini kwa kwenye mahesabu. Tusiwe na mfumo huo jamani. Tukiona wenzetu wako kwenye sakaratul mauti, basi tuwalikinie la ilaha illa Allah. Yani wewe mnazungumza hiyo la ilaha illa Allah. Kama Allah kampa taufiki ataitamka la ilaha illa Allah. Lakini kama hana taufiki hata usitamke mia, haitamki hata siku moja. Ya Rabbi tustiri. Maana hapa pahala pa mauti pana kesi kubwa na pana siri nzito. Ndio hapo unatuona duniani tumevaa kanzu, twapendeza, tunaitwa mashehe, tunatoa mawaidha. Lakini sasa siku ya kufa sasa ndio kwenye vishindo, ndio mtu atajulikana huyu kweli alikuwa shehe au hakuwa shehe. Hapa duniani ndio tupo, mmevaa mashungi, nikabu, haya, wengine mmevaa vilemba na mengineyo. Lakini sasa siku ya kufa ndio kwenye vishindo. Sasa kila mmoja akumbuke hii siku hii ni siku moja mbaya kwelikweli, ndugu yangu katika imani. Salama yako ni pale utakapoyafanya mambo kwa kufuata utaratibu alioelekeza Mtume wa Mwenyezi Mungu, si kwa kufuata utaratibu wa shehe lako. Maana kuna watu wanasali lakini kwa kufuata utaratibu wa shehe. Mmemkuta nayo shehe, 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 kwani yeye ndio mwenye dini? Mtume mwenyewe hakusema nafuata ya babangu ya wazazi wangu. Asema haya nayafuata ambayo yametoka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. In attabi'u illa ma yuha ilayya, Sina ninachokifuata isipokuwa kile ambacho mmefunuliwa wahi kwangu mie, sifuati cha mtu mwingine wa aina yoyote. Na kigezo changu anakuwa wale watu wema ambao walikuwa wakiyafanya, akiwemo Ibrahim na wengine, ndio vigezo vyangu, lakini sitofuata mtu mwingine. Kwa hiyo mtume akawa na maisha kama hayo, na sisi tuwe kama yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufanya mambo mema, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia ili swala la kufuata fuata matamanio ya nafsi hili yako wewe au mengineyo hatutaki. Allah akasema wala utaqawwala alaina ba'd al-akawil, lau kwamba angechanganyisha baadhi ya maneno katika dini hii, baadhi ya rai katika dini hii na matamanio yake, la akhadhna minhu bilyamin, tungemshika kwa nguvu, kwa mkono wa kulia, yani tungemshika kwa nguvu zote. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tukamkatilia mbali mshipa wake wa fahamu. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, asingetokea mtu yoyote katika nyie wa kumzuia asifikwe na hii nakama. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba mtume kumbe mambo yake yote aliyoyafanya kayafuata kwa mujibu wa wahai, na wewe na mie tufuate wahai wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uliopitia kwa Mtume Muhammad. Ninachokusudia kusema kwenye haya yote ni kwamba swala yako ifuate maelekezo ya kitabu, usifuate maelekezo ya babu yako wala bibi yako. Funga yako ifuate maelekezo ya kitabu, hija yako ifuate maelekezo ya kitabu, malezi yako ifuate maelekezo ya kitabu, ndoa yako ifuate maelekezo ya kitabu. Ukifanya hivyo na mambo mengine, utakuwa unaishi maisha ya uchamungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kupa taufiki siku ya kufa na siku utakapoulizwa masuala kwenye kaburi na siku ya kuja kusimamishwa mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo tuikumbukeni hiyo siku ambayo ni siku moja mbaya sana, ndugu zangu katika imani. Ndio maana Allah akamleta huyo mtume ambaye anatuambia maneno hayo, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Jamani, mada yetu tunastafidi kwenye aya hii inayopatikana katika Sura Tauba, aya za mwisho ndo mada yetu. Kwa hiyo naendelea nayo, laqad jaakum rasulun min anfusikum, amekujieni rasuli anayetokana na nafsi zenu, azizun alayhi ma anitum, ambaye yanamhuzunisha na kumsikitisha sana yale ambayo yanakuzongeni nyie katika dunia yenu. Harisun alaikum, tena mwenye pupa kwenu nyie, bilmuminina raufur rahim, kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Ni kiongozi gani atakayekuwa kama mtume wa Mwenyezi Mungu? Yupo? Mbona mnaogopa kusema yupo? Tutapata kiongozi atakayekuwa kama mtume? Hakuna. Kwa hiyo hata ukitizama maisha yake mtume alikuwaje, utashangaa huyu kweli ndio kiongozi wa dunia, maisha yalivyokuwa. Unaweza ukashangaa huyu ni kiongozi wa dunia. Nyumba yake ilikuwa ni one room, ndivyo ilivyokuwa. Na ilifika mahala mtume masiku kadhaa hamupikwi chakula ndani. Ni kiongozi wa dunia, hamuwaki moto mle ndani. Walikuwa wakiishi kwa vifusi viwili, tende na maji. Kiongozi wa nini? Wa dunia. Si tuko pamoja? Sio kiongozi wa Zanzibar. Ni kiongozi wa dunia, lakini maisha yake yalikuwa hivyo. Hata siku moja alipotokea mgeni, alikuja mgeni kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini mgeni huyo alitokea kwenye mazingira amekaa na masahaba wake. Mtume akajia huyu mgeni, kwa vile mimi ndo kiongozi, mgeni huyo kafikia kwangu mimi. Si kama tunavyoona masheha wakija wahamiaji, kwanza lazima wakapeleke ripoti kwake yeye. Yeye ndio kiongozi wa mtaa, ajue sheha. Hata wewe umetoka mtaa wa Taveta umekuja mtaa wa Magogoni, kwanza uende kwa nani? Kwa sheha ukaripoti, akutie kwenye kitabu chake. Kwa hiyo ina maana anapokuwa mtu kiongozi, ripoti zote za pale anapoongoza yeye ndio anatakiwa kwamba azijue. Anayetokea yote lazima yeye ndo apate hiyo taarifa. Kwa hiyo akatokea mgeni akaja kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Mtume akampokea, lakini katika kumpokea kwake bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza, akamtuma mjumbe akamwambia, wewe nenda kule nyumbani kwangu kaulizie kuna chakula cha aina yote, ikiwa kipo waambie wakiandae kwa ajili ya mgeni. Yule mjumbe akatoka akaenda katika nyumba zote za mtume wa Mwenyezi Mungu, akawa anaulizia, jamani, kuna chakula nimeambiwa Rasulullah, nije kuuliza chakula, kuna mgeni kampata, katokea sasa hivi. Lakini nyumba zote anamopita anaambiwa hamna chakula. Nyumba ya kiongozi anaambiwa hamna nini chakula. Inaingia akilini kweli kwa rais twende kule hakuna msosi, au siku ya sikukuu twende hakujapikwa keki, inaingia akilini. Sasa yeye ni kiongozi. Watu wa Maulidi wanatuambia yalitamani majabali kugeuka dhahabu kwa ajili yake.
Watu wa Maulidi wanatuambia maneno haya, nafahamika eh? Yalitamani hivyo. Sasa lakini tazama maisha aliyokuwa akiishi Rasulu sallallahu alayhi wasallam, yaliyomo katika Barazanji si kwamba yote yaliyomo ni sio eh? Mimi sisemi hivyo, japo kwamba kuna watu wanasema hakifai kile kitabu, lakini kitabu cha Barazanji yamo yalikuwa ndio na yamo yalikuwa sio, nafahamika eh? Kwa hiyo yale yaliyokuwa ndio tutanufaika nayo, yaliyokuwa sio tutayaacha. Ndio maana nikapiga huo mfano kwamba ndani ya Barazanji, yani kitabu cha Maulid, kuna maneno yamezungumza hivyo, yalitamani majabali kufanya nini? Kigeuka dhahabu kwa ajili yake Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sasa lakini maisha aliyokuwa akiishi Mtume wa Mwenyezi Mungu, kaishi maisha hayo. Anakwenda mtu kuuliza chakula, anaambiwa humu hamna chakula. Akarudi yule mjumbe kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Alipofika akamwambia Rasul, nimesharudi kote nilikopita, naambiwa hamna chakula nyumbani kwako wewe. Wewe umekosa leo, unaanza kuleta majungu na kumtukana mumeo. Mume gani wewe? Mimi ambao zamani wewe si mume. Namtukana. Jamani, hebu muogopeni Mwenyezi Mungu. Sawa? Ikiwa sikukuu haikupatikana msinune. Wala msilete maneno ya kupindukia mipaka. Mujue kwamba mpango wa nani? Nina imani hakuna mwanamume mwenye akili zake alikuwa hataki mkewe avae vizuri. Mwenye akili? Kwa imani yangu mie, mwanamume mwenye akili zake, nina imani kwamba yeye anataka mkewe avae vizuri na apike vizuri. Ndo kamkuta hatapo nyumbani hayupo. Sasa hivi kashafanya nini? Kashatoka, yuko sokoni, wa gari ana gari, wa ndege ana ndege. Nafahamika, anahangaika apate nguo aje akupe wewe. Anahangaika apate mayai akuletee wewe. Sasa kakosa, usimtukane, muombe dua ili usalimike wewe kiumbe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa ujumbe Rasul, hakuna kitu. Mtume wa Mwenyezi Mungu ndipo alipotoa tangazo pale mbele ya watu, jamani, tumepata mgeni kwangu, hakuna chakula, kuna yote ambaye anaweza kumpa chakula mgeni? Faqama rajulun faqir, angalieni, faqama rajulun faqir, akasimama mtu fakiri. Tunaposema fakiri ni sawasawa na mtu ambaye amekufa. Tunaweza tukapiga mfano huo, aliyekufa kila kitu afanyiwe, au kweli? Kukoshwa akoshwe, maana katika mtu mheshimiwa kama maiti hakuna. Maiti ni mheshimiwa, kukoshwa akoshwe, kuvishwa avishwe, manukato atiwe, ekesha abebwe, ekesha kalazwe kwenye kitanda chake. Tena akifika hapo hicho kitanda atakiona kama kina kunguni au hakina kunguni, lakini yote anafanyiwa. Nikisema kunguni maana ni adhabu, inafahamika eh? Ndio sasa ataona, lakini yote kafanyiwa. Kwa hiyo akasimama huyo mtu, faqama rajulun fakir, akasimama mtu fakiri akasema, ana ya Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mtu fakiri. Yeye mwenyewe anahitaji asaidiwe. Wale ambao wanasema mimi mwenyewe sina kitu, natakiwa nitoe, kisha naambia nitoe. Sasa chukua nyoyo hizi, tazama hichi kisa cha nyoyo za watu ambao nyoyo zao Allah amezitoa makorokoro ya dunia, yani hawajali chochote wao. Wao wanaitazama nini? Ni pepo. Yuko tayari mtu kutoa kila kitu kwa ajili ya pepo, wewe huko tayari kufanya hivyo? Fakiri akasema, Rasulullah, nitamchukua mie. Akamchukua yule, akaenda naye nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake akamuuliza mke, mke wangu kimo chakula humu? Mke akasema chakula kilichomo cha watoto. Mume akamwambia, kama mna chakula cha watoto kitengeneze mazingira, tumepata mgeni aje akile. Yule mwanamke kwa sababu naye alikuwa mcha Mungu, hakuleta maneno ya jeuri. Akamwambia, sasa chakula cha wanangu ukishampa mgeni wako, wanangu watakula nini? Maswala yako Allah ataleta hayo, siataki. Maana ndo msemo uliomo, Allah ataleta, siataki maneno yako, Allah ataleta. Sasa analeta ni nani? Hem, niambie analeta ni nani? Yuko mtu ambaye atakataa kwamba analeta ni Allah? Hayumo. Sote tunathibitisha kwamba mletaji ni Allah tabaraka wa taala, yeye ndiye anayeleta, Allah subhanahu wa taala. Hayo mwenyewe mmeyathibitisha na yanathibitika duniani. Haya, wewe tusema dereva wa gari, haya chukua hilo gari lako, dereva wa gari ya abiria, chukua hilo, uende ukasimame pale stand, usubiri pale abiria. Una ahadi nao kwamba watakuja abiria 10 au 20 au 30 au 40 au utapiga popo, una ahadi nao. Umekaa pale unapiga debe tu mjini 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 mjini, lakini huna ahadi nao. Unategemea Mwenyezi Mungu awalete ili wapate kupanda mle. Lakini kwanza umechukua gari lako, umefanya nini? Umekwenda pale. Na siku aliyokuwa hataki Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, utakaa pale, utakwenda mjini na abiria wawili au hamna kitu, kesho utasema nishachoka, unafanya nini? Unarudi nyumbani.
Au tuseme una mlango wa duka, haya, kwa ufungue mlango wa duka, kila kitu kimo. Una ahadi na wateja watakuja kununua pale? Huna ahadi na wateja, lakini unaenda kufungua, unatizama kona hii na hii, unasubiri wateja waje, awalete nani? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo mletaji ni Mwenyezi Mungu, na kama hataki utafungua asubuhi mpaka usiku, huuzi wewe hapo. Mwenyewe binafsi niliyathibitisha katika kazi nyingi, maana nishafanya kazi nyingi dunia hii, nafahamika. Katika miongoni mwa kazi nilizozifanya ikiwemo kazi ya kuuza dagaa. Nilikuwa nikichukua dagaa kule Malindi zamani huko, napitisha mitaani mote mchaka saka saka kuuza dagaa. Lakini Allah alijalia, ilikuwa nikichukua ile dagaa asubuhi saa 1 ile naanza kuingia mitaani. Alhamdulillah, sifiki popote kama saa 2 hivi, saa 1:30 tayari nishamaliza kila kitu, narudi nyumbani na kwenda kwenye harakati nyingine. Ilikuwa ni hivyo. Lakini siku hiyo Allah akataka kunionyesha ukubwa wake, akaniambia nitaka nikuonyeshe leo. Siku hiyo nikalichukua dagaa nikaanza kupita kila mtaa. Pepe pepe, napiga honi ile. Naulizwa tu dagaa gani? La kukata vichwa. Ah, basi. Nikaenda mpaka mitaa ambayo sijawahi kwenda hata siku moja. Na kuja kutizama ni saa 6, nalitizama dagaa baada ya kuwa maji limekuwa uji. Uji. Nikafika mahala sasa nikailimimina lile, nikekosha baskeli yangu nikarudi. Nikasema ah, huyu ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nishafanya nini? Nishafanya jitihada. Allah yeye ndo mletaji, hakuna mwingine. Kwa hiyo kiambiwa Allah ataleta na sababu zipo, maana useme Allah ataleta lakini na sababu zifanye nini? Ziwepo. Ukubali kwamba Allah ndio mletaji. Sasa huyu mwanamke hakusema maneno ya jeuri. Yeye akakiandaa chakula. Baada ya kukiandaa chakula, mumewe akamwambia zima taa, atakapokula huyu mgeni ili asituone kwamba sisi hatuli. Akazima taa, mgeni akala kile chakula. Kilipomaliza yeye wakaenda wakalala. Mwenyezi Mungu Tabaraka, ile jambo liwafurahisha sana, lilimpendeza sana. Akasema wayuthiruna ala anfusihim. Hii aya ikizungumza hivi ina sababu yake nayo vile vile, lakini wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Subhanallah, tu pamoja jamani. Lakini Allah akasema waman yuka shuha nafsihi faulaika humul muflihun, wapendelea zaidi ndugu zao, ijapo kwamba nafsi zao nao zinahitaji sawa, lakini wanawapendelea zaidi ndugu zao. Haya, nani hapa leo alisema nishapata nguo mbili hizi za mwanangu, lakini sasa kuna yatima hapa hana baba, nichukue hii moja nikampe yule yatima? Yupo? Yupo. Ndio utakaposema hazimtoshi mwanangu sikukuu nne. Alikwambia kuna sikukuu nne nani? Nataka kila sikukuu awe nayo. Alikwambia nani kuna sikukuu nne? Sikukuu ni moja tu, Idul Fitri ile siku ya mwanzo basi. Siku ya pili watu wanaamka 6 tu Shawwal, lakini watu wa dunia wakatuwekea sikukuu nne, twende viwanjani kununua biashara zao na kuingizia mapesa wao, au si kweli? Mnakwenda huko. Kwa hiyo kila mmoja utamkuta kwamba anatengeneza mazingira sikukuu nne, sikukuu nne. Kitoweo kapata hampi jirani yake, anasema nina sikukuu nne. Hichi cha sikukuu ya kwanza, sikukuu ya pili, sikukuu ya tatu, sikukuu nne. Hawa watu walilala na njaa, yeye na mumewe au na mkewe na watoto wao, wakampendelea mgeni wao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maisha waliokuwa nayo wenzetu waliopita, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akawabariki kwa sababu waliithamini hii Qur'ani. Sasa ndugu zangu katika imani, Qur'ani ndio malezi ambayo yatatufanya maisha yote haya ya dunia kusalimika na maafa mbalimbali na kutekeleza kile na kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa, kama nilivyokuambieni kwamba katika ibada zetu zote tufuate utaratibu wa kitabu cha Qur'ani ambacho ametuagiza Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tufuate kitabu hicho cha Qur'ani ili tuweze kufanikiwa katika mambo yetu. Sasa ndio Allah kwa kumalizia akatuambia hivi, wattaqu yauman, ogopeni siku ambayo turjauna fihi ila Allah, mtarejeshwa siku hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa kwa kile ambacho imekichuma. Wa hum la yudhlamun, hawa watu hawatadhulumiwa siku hiyo. Aya hii ndio aya ya mwisho aliyoteremshiwa Mtume Muhammad katika mashafu nzima. Hii aya ndio ya mwisho. Baada ya kuteremshiwa aya hii haikushuka aya nyingine yoyote. Mtume akakaa siku 9 akarejea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Yani aliishi siku 9 hapa duniani akarejea kwa Mola wake. Inapatikana katika Sura Al-Baqara aya ya 281. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi ya kile ambacho imekichuma. Wa hum la yudhlamun, hao nao hawatadhulumiwa watu. Allahumma ja'alna minhum.
Hii ni siku ambayo ndugu zangu tunatakiwa tuiogope, ni kwamba tuyaache yale ambayo tumeharamishiwa na tuyatekeleze yale ambayo tumeamrishwa. Ndugu zangu, lengo la Ramadhani ni uchamungu, na uchamungu maana ni kuyaacha yale tulioharamishiwa. Alhamdulillah, naamini imani zetu ni kwamba katika Ramadhani hii wengi tumejisalimisha na mengi. Tumejisalimisha kusengenya, tumejisalimisha kuiba, tumejisalimisha kusema uongo, tumejisalimisha kuzini, wanaudhu billahi min dhalika. Nafahamika, tumejisalimisha na mambo mbalimbali. Sasa kama ambavyo tumejizuia ndani ya mwezi wa Ramadhani mpaka hapa tulipofikia na haya mambo yote, isiwe sababu kwa hiyo sikukuu inayokuja ndugu yangu ikawa ndo tena tumeifungua milango ya kuweza kuyaendea yale ambayo tumeharamishwa. Tutakuwa sisi hatujaingia katika ili kundi la la'allakum tattaqun, itakuwa hatujaingia huko. Kwa hiyo tupate maelekezo katika darsa hii tuliokuwa nayo ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani, darsa yale ya haramu yote tuliyoyaacha na ule ukarimu wote tuliokuwa nao, ukarimu uendelee pale pale, na haramu tuyaache na ya halali tuyatekeleze. Tu pamoja jamani? Tutakapokuwa hivyo sasa, itakuwa ndo tunaiogopa hiyo siku yenyewe na kutafuta radha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusije tukarejea jamani kwenye madhambi. Na sana nasaha yangu, hii siku ya sikukuu ndio inayotuharibia funga zetu. Utakuta watu wamefunga mwezi mzima wa Ramadhani na wamejizuia na mengi, lakini siku ya sikukuu sasa ndio inayowapelekea wakaharibu kila kitu. Sasa tusherekee sikukuu kama alivyotuamrisha Mtume wetu Muhammad. Mtume ametuamrisha vipi kuisherekea sikukuu? Alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, inapofika ile siku ya sikukuu, asubuhi yake inshallah tutatoka. Anatuambia Mtume, Ummu Atiya ndo amesimulia haya. Kana ya amurna, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akituamrisha anukhrija, tutoke ndani ya majumba yetu kuelekea katika viwanja vya Idi, wakiwemo wanawake watu wazima, wakiwemo wanawake wenye hedhi, wakiwemo na watoto. Tunavaa nguo zetu nzuri aliyotumiliki insha Allah tabaraka wa taala, aliyoturuzuku Allah, kisha tunakwenda katika viwanja vya Idi kwa ajili ya kusali sala ya Idi. Tunakwenda kule. Hii ni utaratibu alielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tufuate hivyo, tusije tukafanya vingine. Natoka unakwenda pale mpaka wenye hedhi. Wenye hedhi wakati wa swala wao hawataswali. Ummu Atiya anasema walikuwa wakijitenga wenye hedhi na swala, wakati wa swala wenye hedhi wakikaa kando, lakini wakawa wapo baada ya swala wanasikia dawa zinazotolewa na dua ambazo zinaombwa. Kwa hiyo na nyinyi vile vile ikifika huu wakati mutoke na watoto wenu, mutoke na watu wazee wenu, mwende nao katika viwanja vya Idi ili kwenda kusali sala ya Idi na kusikiliza yale yatakayozungumza ndani ya viwanja hivyo. Wenye hedhi watakaa kando kwanza kwenye sala, kisha baadaye watajumuika na nyewe katika ibada nyingine. Ummu Atiya amesema hivi ndivyo alivyokuwa akituamrisha Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadaye Mtume alikuwa anatutaka kwamba turudi majumbani mwetu. Tukisharudi majumbani mwetu tule kile tulichoruzukiwa na Allah tabaraka wa taala, na huku tukiwa tunamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walitukabbiru Allah ala ma hadaku, na mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kila alichokuongozeni, walaalakum tuflihun, au kama kala Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mupate kufanikiwa katika maisha ya dunia na maisha ya akhera yanayokuja. Hii ndiyo utaratibu aliofundisha Mtume. Lakini na vile vile ni kuanza kuombea dua ndugu zetu ambao wameshatangulia, kuombeana dua sisi kwa sisi, na vile vile kutembeleana katika kutakiana mkono wa kheri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sikukuu. Sio vile ambavyo tumefahamu sie kwamba siku ya sikukuu tuwavisha watoto wetu, sawa, tunakuwa tunawavisha watoto wetu nguo, lakini tukiwavisha nguo asubuhi tunawatoa sasa, tunaanza kuwapeleka mitaani, wanaranda mitaani kama mbuzi, wanasema wanaenda kupokea mkono wa Idi. Jambo hili katika sheria ya Uislamu hili halimo. Mtaona ni geni, lakini ndo tunafundishana vema jamani, sawa eh? Ndo tunakumbushana hili halimo la watoto asubuhi siku ya sikukuu la kuanza kuwatoa wakapita mitaani, eti wanapita vijumbani wakaanza kuomba, na kila wanemkuta wanaanza kumuomba. Hili halimo, ambalo sie ndo tumelizoea, halimo kabisa. Tusifanye swala kama hilo. Madhara yanayopatikana ni makubwa. Miongoni mwa madhara ndo kama hivyo tunakuwa tunasikia rekodi mbalimbali. Tu pamoja, watu wanabakwa, watoto wanabakwa, Na mambo mengi ya ajabu ajabu wanafanyiwa. Lakini mbali ya hivyo, hata mtoto unamtengeneza mazingira ya kuwa mwombaji wa kuombaomba. Sivyo sikukuu inavyosherekewa ya Kiislamu. Sikukuu ya Kiislamu haisherekewi hivyo. Mutashangaa, lakini badaa ad-dinu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa. Dini ndio hivyo ilivyo. Kuoneka mwanzo wake ikizungumzwa ikaonekana ni ngeni mwanzo wake, na itaendelea kuonekana ngeni kwa sababu watu hawataki kuisoma ile dini, itaonekana kuonekana ngeni. Tuwazuie watoto wetu majumbani, tusiwapambe tukawatia manukato na maherini na wanja za mdomo. Tukaanza kuwapeleka tukawatoa wakapita majumbani wakaomba. Hao wanaoomba wengine ndio, wengine sio. Tushasikia rekodi nyingi kwenye mawio yanatokea siku ya sikukuu. Unakitengeneza kitoto, unakipamba, unakitia herini kitoto kinapendeza, wanja za macho, wanja za mdomo, kinapita kitoto. Na chenginecho kitoto wenyewe kishaanza kuvimba vimba, kinaanza kupita umo mitaani. Hebu niambie, umemtengenezea mazingira gani wewe mtoto wa Kiislamu? Ni mazingira mabaya. Siku moja ilikuwa niko kwenye safari zangu, nikaja kukutana na watoto wadogo, wallahi niliona huruma. Wadogo mitaani, babu tupe sikukuu yetu. Wallahi niliona machozi yananitoka. Tufahamu eh? Lakini mle ndani ya moyo wangu nikaambia, ya Rab, wapeleke salama hawa watoto makwao. Vitoto vidogo mpaka unajiuliza wazee akili hawana. Vitoto vidogo vinatolewa eti vikapokee mkono wa Idi. Nani kasema kwamba watu wapelekwe, watoto wapelekwe kwenda kuchukua mkono wa Idi? Hakuna hilo. Tuache Waislamu, mambo kama haya hakuna. Wakristo ambao hawana dini ya haki mbona hawayafanyi hayo? Ikifika Pasaka au Christmas, mshawahi kuona Wakristo wakiwatoa watoto wao kwenda kupokea mkono wa Pasaka? Mshawahi kuona watoto wao kwenda kupokea mkono wa Christmas? Mshawahi kuona? Sasa haya majago majago na maafa maafa ambayo tunayafanya sisi katika dini hii tumeyapata wapi? Ndio yale niliyozungumza mwanzo kwamba ibada yoyote utakayoifanya ifanye kwa kufuata maelekezo ya kitabu wa sunna. Na vile vile tusije tukawachukua watoto wetu tukawavisha maguo, japo haliwezekani, lakini tutalisema. Kazi yetu ni kusema tu, wama alaina illa albalaghu almubin. Hakuna jukumu lolote kutusia isipokuwa jukumu letu ni kufikisha. Sasa baada ya kufikisha, wewe ukiona ni sawa sawa, ukiona sivyo, haya tutakuja kuonana katika uwanja huo wa hukumu. Tutakuja kuonana jamani, tutaonana kama tulivyoonana hapa, na siku tutakuja kuonana. Na haya masuala tena ya kwanza kuwachukua watoto mkawaremba remba, mkaanza kuwapeleka viwanja vya sikukuu, sijui Kariakoo, sijui wapi na wapi na wapi, haya yote ndani ya sheria ya Uislamu hakuna. Watoto wapelekeni kwa jamaa zao, mashangazi zao, mama ndogo zao na wengine, wapelekeni wakawasalimie. Yani mfano kama umetokezea hata mkono wa Idi, basi akachukua huko kwa jamaa zake wa karibu. Kama umetokezea kufanya hivyo, wapelekeni kwa jamaa zao, wapelekeni kwenda kuwatembelea wagonjwa mahospitalini, wachukueni watoto wenu wapelekeni humo kwa wagonjwa kwenda kuwatembelea na kuombea dua na nyie wenyewe, sio kuwapeleka viwanjani. Maafa mangapi yanatokea? Maafa mangapi? Ni mengi. Sasa huu taratibu ambao tumezoea wa kusherehekea sikukuu huu haumo katika sheria ya Uislamu. Tumekuja nafikiri kwenye darsa hapa ili kuweza kusikiliza yanayozungumzwa ni hapa. Ni hayo. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi ya kile ilichochuma. Wa hum la yudhlamun, watu hawatudhulumiwa. Kuna siku wazee wangu, siku mbaya, tutakuja kutolewa kwenye makaburi kisha tutasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atatulipa yale yote tuliyotenda hapa duniani. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, yule atakayepewa kitabu chake siku hiyo kwa mkono wa kulia, fayaqulu ha umqra'u kitabia, atasema njoni kisomeni kitabu changu hichi. Kakisoma kitabu chake, anaziangalia sala zake zimetiwa tiki. Kwa sababu gani zimetiwa tiki? Kwa sababu kaswali kama alivyoswali Mtume Muhammad. Tu pamoja eh? Atakiangalia kitabu chake ataona funga zake zimetiwa tiki. Tap. Kwa sababu gani zitiwe tiki? Kafunga kama alivyofunga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakiangalia kitabu chake ataona kwamba ile zaka yake aliyotoa au hija yake aliyofanya na sadaka aliyotoa kafanya kama alivyofanya Mtume Muhammad, itatiwa tiki. Na mambo mengi ya kijamii ataiona ametiwa tiki tak, kwa sababu kayafanya kama alivyofanya Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa kitabu kilivyo. Sasa hapa ndipo atakaposema ha umqra'u kitabia, njoni kisomeni kitabu changu hicho. Atawaita jamaa zake, Kama hapa duniani watu hufanya mitihani, wakipasi vyeti vyao, wakipewa wanapeleka kwa jamaa zao kwao, na watu ona mimi best bwana, si mliona mimi nilikuwa nikisoma bwana, nyewe mfanya mchezo, mnaona sasa. Sasa siku ya kiyama ndo hayo hayo, ha umqra'u kitabia, ikishatawambia inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa na uhakika ya kwamba mimi nitakutana na hesabu zangu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, ndo nikaona kwamba kwenye sala sikuacha kusali, nikaswali tena, sikuswali Ramadhani. Maana kuna watu wengine wanaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, hawa hawana swala. Na aliyekuwa anafunga bila swala pia hana swala. Sawa? Kwa hiyo atasema mimi nilikuwa naswali kwa ajili ya Allah tabaraka taala, nilikuwa nikifunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Angalieni mimi nimewatembelea wagonjwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Angalieni mimi nimewatembelea jamaa zangu, nimetoa sadaka kwa ajili ya Allah tabaraka, nilitoa sadaka kwa kila njia. Angalieni, ha umqra'u kitabia, someni kitabu changu, inni dhanantu anni mulakin hisabia fahuwa fi ishatin radhiya, huyo atakuwa kwenye maisha mazuri. Allah tujalie na sie. Mwayajua maisha mazuri ya huko? Maisha mazuri ya huko ni majumba ya kifahari yaliyotengenezwa kwa madhahabu, na ndani yake mna vyakula, stoo zake kwenye majumba haya ni vyakula ambavyo haviadimiki. Fi jannatin aliya, watakuwa katika pepo za juu nzuri kabisa zenye kupendeza. Fi jannatin aliya kutufuha daniya, vyakula vyake viko karibu, havina tabu. Yani karibu ni kwamba havipatikani kwa shida. Allahu akbar. Mwanamke kama umejaliwa kuingia peponi, Allah anakufanya mwanamke mrembo kuliko kuwa mrembo duniani, jalla jalal. Kisha anakurejesha tena kuwa bikra kama hali ya mwanzo, jalla jalal. Raha iliyoje, au si raha eh? Inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara, au sio? Tutawaumba upya kisha tutawafanya mabikra. Ni kwamba watakuwa watoto wadogo kabisa, umri wa miaka 30, warembo wazuri, watakuwa pamoja na waume zao. Ikiwa umekufa na mume wako, nyote mko katika dini msimamo, mtakutana naye uko peponi. Kutufuha dania, vyakula vyake viko karibu, hakuna tena kuvisaka kwenda sokoni. Kutufuha dania, wataambiwa kulu washrabu, kuleni na munywe. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, kuleni na munywe kutokana na shida na tabu mlioipata katika masiku ya nyuma. Ndo haya wafunga, sawa eh? Njaa lakini unafunga, ni shida hiyo. Unatoa sadaka, umetafuta pesa yako kwa kuuza kabaisa, lakini kisha baadaye unaitolea sadaka. Kabaisa ni katika miongoni mwa vyakula vimo duniani ambayo majina haya hata ukiuliza kompyuta inaweza ikazima kabaisa. Yaani ukaliandika ile neno ta kabaisa, basi ile kompyuta inazima pap, ni kuonyesha kwamba ili halimo katika misamiati. Lakini sasa ni chakula kimo kinatumika, au sio? Kinaliwa. Sasa umeuza makabaisa mwenyewe kisha ukapata pesa, kisha baadaye ukaitolea sadaka, ni tabu hiyo. Umekula moshi, umeunguza na mafuta, kisha baadaye unatoa sadaka, inakuwaje? Ndo shida wenyewe. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, kuleni na munywe kwa raha kabisa kutokana na shida na tabu unaipata katika masiku yaliyopita huko duniani. E ya Rabbi, waja wako na sisi tuingize huko kwenye pepo yako. Kisha Allah akasema fiha ainun jariya, kwenye aya nyingine, ndani yake kuna mito ya maji ambayo mito hii inatiririka kwa ajili ya wacha Mungu tu. Allahu akbar. Fiha ainun jariya, ndani yake kuna mito ya maji ambayo imetengenezwa. Miongoni mwa mito hiyo katika suratu Muhammad Allah anasema mathalul jannati allati uida almuttaquna fiha anharu min ma'in ghairi asin, pepo ya wacha Mungu ambayo imeandaliwa kwa ajili yao, ndani yake kuna mito ya maji iliyokuwa haivundi. Fiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, na vile vile kuna mito ya maziwa ambayo ladha yake haibadiliki, yakatoka kwenye maziwa kama maziwa ya Wazanzibari kwa kuyatia kwao maji, maana maziwa haya hutiwa maji. Ole wenu nyie mnaouza maziwa mkayatia maji, siku ya Kiyama mtakuja kutakiwa muyabague, hamtoweza kuyabagua. Bora maziwa uze ghali kuliko kuyatia maji, uza ghali bora kuliko kuyatia maji. Sasa peponi haya maziwa yapo, Allah kayaweka. Wa anharu min laban lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min asalin musaffa, na kuna mito ya asali safi kabisa, sio asali ya kugushi wala sio asali ya Pemba, ni asali ambayo Allah kaitengeneza kaiweka mle peponi kwa ajili ya wacha Mungu. Ya Rabbi, tutie waja wako kwa peponi.
Wa anharu min asalin musaffa wa anharu min khamri, namna mito ya pombe. Wa anharu min khamri ladhatin lisharibina, watakunywa wale wacha Mungu humo, tena ladhatin lisharibi, itakuwa ni tamu kwa watakaokunywa, yani ni nzuri kweli kweli ilo pombe. Hapa duniani tumekatazwa kunywa pombe, lakini peponi Allah kaiweka pombe. La yusaddauna anha wala yunzifu. Katika sura Al-Waqi'a Allah anasema haiumizi vichwa wala mtu hapotezi akili. Tutakunywa hiyo, watakunywa watu wacha Mungu. Na nasema na mimi tutakunywa, sijitoi. Tutakunywa, lakini mpaka hiyo tumekufa salama. Sitaingia kwa sababu ya ushehe wangu, sawa eh? Nitaingia kwa hatima njema nitakayoimalizia. Kwa hiyo watakunywa humo watu wacha Mungu inshallah. Lakini Allah akasema kaman huwa khalidun finnari, maisha haya ya peponi mazuri. Haya ikaendelea huko kwamba walahum fiha min kulli thamarat, watapata na matunda, vyakula mbalimbali, wa maghfira, na msamaha kutoka kwa Mola wao. Lakini kama huwa khalidun finnari, maisha haya yatakuwa sawa na yule atakayekaa motoni milele? Hayawi sawa. Watakaokaa milele, watakaoingia motoni watakuwa ni hivi, kaman huwa khalidun finnari wasuqu ma'an hamima, na kunywa maji ya moto, faqataa am'aahum, maji ya moto akishakunywa yanakata machango yao, yanatoka sehemu za dubri, sehemu za nyuma ya siri zao. Hawa ni watu wa motoni. Ndio pale watakapopewa kitabu watalalamika na wao. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, tena waraa dhuhri, nyuma ya mgongo wake. Yani mtu akikupa kitu hakuangalii, ni dharawe, tena nyuma ya mgongo. Sawa, shika hichi, shika kafiri mkubwa we, shika mnafiki mkubwa we. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, atakapokisoma fayakulu ya laitani lam uta kitabia, atasema bora hata nisingelipewa hichi kitabu changu. Walam adri ma hisabia, hata hesabu zangu nisingezijua, haina haja sasa kujua hesabu zangu. Walam adri hisabia ma aghna anni maliya, mali yangu haijanisaidia lolote, nilikuwa na pesa mie nikazitumia vibaya. Kwenye rusha roho natoa, maana kuna watu humu wakialikwa rusha roho wao ndio hutoa pesa zaidi, na wakiwa na harusi navamika kijora, sawa, maana kuna vijora. Vijora si mnavijua? Shekhe wetu Nyundo, Mwenyezi Mungu amrahamu kwa aliko, na kashayaona yake. Kuna watu walimtia aibu, lakini huko Mungu ndo anajua alipokushamweka. Sasa wewe ulimtia aibu, sijui itakuwaje. Sawa, hakuna mtu aliyokuwa hana kasoro duniani. Unapomuona mtu mwenzio anazungumza akakosea, isiwe sababu tena ya kumtukana na kumpangia maneno mabaya mabaya. Mwite kamwelekeze, bwana, hapa shekhe umekosea, pita hivi, fanye. Ndio inavyokuwa. Lakini sio unakaa kwenye mitandao tena unaanza kumtukana na unakosa si shekhe yule, shehe gani yule, mtu wenyewe alikuwa akivuta sigara. Kuna watu walidiriki kusema hivyo, huyu maneno yake yote nyonde haya alikuwa anavuta sigara. Subhanallah. Mpaka wahuni wengine wakantengenezea zile klipi zake, wakantengenezea mnanda. Kuna klipi moja, unajua tena yule shekhe alivyokuwa akitoa lazima arukeruke, inafahamika, wakatia na mnanda, eti wanafanyia istidhai. Nyie mliofanya hivyo mtakuja kuona mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mnafanyia istidhai kwenye aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Msifanye istihzai. Kwa hiyo watu wa motoni wataingia humo, watajuta, watasema mali yangu haikunisaidia lolote, ma aghna anni malia halaka anni sultania, ufalme nilokuwa nao pia umeniangamiza mimi, halaka anni sultania. Khudhuhu, Allah atawaambia malaika mkamateni sasa. Allah ana mazabania, ana maskari waliokuwa wababe kuliko hao maskari wa dunia hapa wanaoitwa maFFU na wengineo. Allah ana maskari wabaya sana, wanaitwa mazabani hao. Khudhuhu faghulluhu, mshikeni mfungeni huyu. Thumma aljahima salluhu, ekesha motoni mtieni. Thumma fi silsilati dhar'uha sab'una dhiraa fasluku, ekesha minyororo 70 mfungeni. Sababu ya kukwambieni hivyo ni hivi, yani Allah anawaambia sababu ya kukwambieni mumtie motoni na mfunge kwenye minyororo za 70 ni hii, innahu kana la yu'minu billahi alazim, alikuwa hamuamini Mwenyezi Mungu mkubwa, alikuwa haamini kabisa yeye. Ni maana hakuamini yale aliyoamrisha Allah hakuyafanya, kafanya mengine. Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami miskin. Angalia makosa ya watu wa motoni ni haya, wala yahuddu ala ta'ami miskini, wala hakuhimiza nafsi yake wala kuhimiza wengine juu ya kuwalisha maskini. Ole wenu kama mupo hapa na hamupo, na popote mtakaposikia wenye uwezo kisha maskini wa Mungu Hii sikukuu hii wasipate chakula, muone. Wewe ushapata viroba viwili vya mchele wa basmati, utasema nika sikukuu ya kwanza na sikukuu ya pili na sikukuu ya tatu. Alikwambia sikukuu ya tatu utafika na itoe, ndugu yangu, mpe mwenzio na yale vizuri. Sawa jamani? Makosa yatakayowatia watu motoni ikiwemo ubakhili, kuchukua mapesa wakayaweka tu hawayatolei sadaka wala zaka, watakwenda motoni hata kama wanaswali. Kwa mujibu wa aya hii na nyinginezo, wallahi thumma wallahi, atakayekufa hatoi zaka na uwezo wa kutoa zaka anao wala sadaka, pepo ya Mwenyezi Mungu haipati. Sasa kama kuna shehe wa kuradi, maana kwenye mitandao huwa kuna mashehe wanaradi. Sasa kama kuna mashehe wa kuradi, basi waradi hiyo, na namba yangu ya simu nitatoa wanipigie inshallah, waradi hiyo. Kisha nifahamishe ili nililolizungumza hapa ni la uongo. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, walikuwa hawamwamini Allah, ndo maana wakati wa motoni, watieni motoni. Wala yahuddu ala taami lmiskin, wala hakuhimiza nafsi zao na kuwahimiza wengine juu ya kuwalisha nani? Maskini. Falaisa lahu lyauma hahuna hamim, hapa leo hawana mwana wa ndani, yani rafiki wala shoga kwa mwanamke atakayemsaidia. Dalili ya kuonyesha kwamba hakuna shoga wala ndugu yako atakayekusaidia. Katika Suratul Hadid, Allah tabaraka wa taala ndani ya Suratul Hadid anasema yauma yaqulu. Tumeshapata shekhe mwenzetu hapa inshallah, naye tutampisha aje atoe maneno mawili matatu inshallah. Yauma yaqulu almunafiquna, siku ya kiyama hiyo ni siku ambayo watasema wanafiki wa kiume, walmunafiqatu, na wanafiki wa kike. Siku hiyo watu washafufuliwa, wameshapewa vitabu wa peponi, wanakwenda zao peponi, na watu wa motoni na wao washapewa vitabu vyao, washaona majanga yao, wanasubiri nao waende zao motoni. Sasa kuna grupu la watu ambao walikuwa watu wa double face, nafahamika watu wa nyuso mbili au dhu wajhaini. Ukimtizama mbele anapua na macho, ukija ukimtizama na nyuma anapua na maana, ni kisebsebu kwa lugha ya haraka haraka, kisebsebu. Ukija kwenye rusha roho yupo, kwenye sala yupo, wamo hao visebsebu. Na hawa wengineo watakuja kukaa katika ukuta huko juu ambao unaitwa, hao wametaja katika Qur'an kwenye sura moja tu, katika Suratul Araf, Ashabul Araf, watu wa juu ya mnyanyuko watakuja kukaa hapa. Hawa ni watu waliochanganyisha, wamechanganyisha mambo. Hawa Ashabul Araf watakaa pale, hawako peponi wala motoni. Kitakachofuata macho yao yatapelekwa, wataangalia watu wa peponi, watatamani na sisi tugeieni, wanaambiwa hapa hampati jambo. Inafahamika? Kisha watapelekewa macho yao motoni, wataangalia, watageuza haraka haraka, hawataki wende kule. Allah tustiri na grupu la watu kama hili. Sasa wakati ambapo watu wameshafufuliwa, Allah anasema wameshalipwa washapewa vitabu vyao, wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike watakasema haya, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat, wanafiki wa kiume watasema siku hiyo. Wanafiki ni wale ambao wamevaa majoho, wakavaa vilemba, wakavaa kanzu, na wengine wanaonekana kwenye mitandao wanatoa dawa, inafahamika eh? Lakini kumbe wanafanya vile kwa riaa, na wanafanya vile hawatafuti radha Allah tabaraka wa taala, wanafanya vile wao kwa unafiki tu, hawana chochote walichokuwa nacho. Hawa siku ya kufufuliwa hawa Mungu hawatii peponi, wanaudhu billahi min dhalik. Ziko aya, usidhani kwamba kila anayetoa mawaidha atakwenda peponi eh? Usije kusema wewe Abdallah Mazao umetoa mawaidha haya wewe unakwenda peponi. Sijajua. Lakini tuombeane dua twende zetu peponi inshallah. Inafahamika eh? Ziko hadithi nazo zinathibitisha hivyo. Sasa siku hii wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike ndio watakaposema lilladhina amanu, kuambia wale walioamini, undhuruna naktabis min nurikum, hebu tusubirini tusende mwangaza wa nuru zenu. Wamewaona waumini wana nuru zao, wankona za wapi? Peponi. Sasa wao wako kwenye kiza, watawaambia undhuruna naktabis min nurikum, tusubirini tupate nuru za mwangaza wenu. Lakini waumini watasema kila rji'u waraakum faltamisu nura, rudini huko duniani mkatafute nuru. Sisi tulipelekwa duniani tupate nuru, nyie hamkutaka, mkatafuta kiza nyie. Irji'u waraakum faltamisu nura fadriba bainahum bisurin lahu babu batinuhu fihi rahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Utapigwa ukuta mmoja mrefu, una mlango huu mmoja tu, ndani yake ndio peponi na nje yake ndio motoni. Ukuta huu hautajengwa na Wachina eh? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lah kun Fayakun, hutumia herufi mbili tu, kun, ukuta tayari ushasimama, fayakun, unakuwa tayari. Kwa hiyo hapa ukuta huu baina ya makundi mawili ya watu wa motoni na watu wa peponi utaziba, itakuwa hawawaoni sasa. Hawa sasa wanafiki watakapoona hawawaoni, yunadunahum, watatoa sauti za juu kwa kuambia wale waumini, alam nakum maakum, mbona mnatukimbia jamani? Kwani hatukuwa pamoja na nyinyi? Kwenye muhadhara tukuwa pamoja na nyinyi, kwenye hija tulikuwa pamoja na nyinyi, kwenye maulidi tulikuwa pamoja nanyi, kwenye hitma tulikuwa pamoja nanyi, kwenye tarawehe tulikuwa pamoja na, hatukuwa pamoja nanyi? Alam nakum maakum, hatukuwa pamoja nanyi? Waumini watajibu qalu bala, ni kweli mulikuwa pamoja nasi. Tena maneno haya ima mwanafunzi atamwambia shekhe wake, au shekhe atamwambia mwanafunzi wake, au mtoto atamwambia baba mzazi wake, au mzazi atamwambia mwanawe, alam nakum maakum, hatukuwa pamoja nanyi? Qalu bala, watasema ni kweli mulikuwa pamoja na sisi, lakin fatantum anfusakum watarabbastum wartabitum wagharratukumul amaniyu, mulizifitini nafsi zenu. Mwenyezi Mungu alikuleteeni mwongozo wa Qur'ani, mkasema ni elimu ya akhera, hamkutaka kuifanyia kazi, mukaiacha. Fatantum anfusakum, mukajiongoza mnavyotaka nyinyi wenyewe. Fatantum anfusakum watarabastum, na mkatusubiria nyie tufikwe na mashaka. Mlipo mkiliona kwamba sisi tunatoa dawa, mkaomba Mungu kwamba tufikwe na matatizo ya kufungwa na mengineyo ya kuuliwa. Watarabastum. Kuna watu walipokutoa wakitoa mawaidha Sheikh Nyundo, wengi wakitamani afe, lakini hapo alipokufa wote walihuzunika. Japo kwamba kuna wengine walifurahi, lakini je, wewe hutakufa? Fatantum anfusakum watarabbastum wartabitum wagharratkumul amaniyu, matumaini kwamba mimi nimezaliwa Chokocho yakakudanganyeni, matumaini ya kwamba mimi naitwa Fatuma yakakudanganyeni, matumaini ya kwamba mimi nimezaliwa Makunduchi yakakudanganyeni, matumaini ya kwamba mimi nimezaliwa Zanzibar yakakudanganyeni. Wasema sasa Wazanzibari, mimi Zanzibari nitakwenda peponi. Si pepo ya Wazanzibari hii. Wagharratukumul amaniyu, matumaini mlokuwa mkipewa na mlokuwa nayo yakakudanganyeni. Hata jaa amrullahi, mpaka ikaja amri ya Mwenyezi Mungu ya mauti, mkaondoka duniani. Wagharrakum billahi algharur, na akakudanganyeni mdanganyifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakuta haya yatakayotokea hiyo siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tumcheni Mwenyezi Mungu. Nafikiri mmenifahamu. Inshallah, kwa vile tuna ndugu yetu mgeni, naye tumpishe hapa, naye aje azungumze kwa kile ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuzingatie ya kwamba tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Inshallah, matarajio ya kibinadamu tunatarajia kurejea kwa tunatarajia kumaliza salama. Tumwombeni Allah hivyo. Lakini mwenyewe akipitisha maamuzi yake halaumiki. Sawa, ndivyo inavyokuwa. Lakini kifupi ni kwamba tuimalize jamani funga hii kama tulivyoianza, tuimalize kwa salama. Tuko katika kumi la mwisho usiku wa leo biidhnillah tabaraka wa taala, tunaingia usiku wa mwezi 20 na ngapi? Usiku wa mwezi 25. Maana kawaida ya usiku huingia mwanzo, kisha unakuja mchana. Aya ndo zinatuthibitisha hivyo, sakharaha alaihim sab'a layali wa thamaniyata ayyam. Kwa hiyo kisheria ni kwamba usiku kwa siku, yani usiku tuliopita jana tu pamoja, usiku tuliopita jana si usiku wa leo. Ni usiku wa leo. Ule usiku tuliopita jana ni usiku wa leo. Leo mwezi ngapi? 24. Nimekosea, nimesema 25. Leo ni mwezi 24. Kwa hiyo ina maana jana ulikuwa ni mwezi 20 na ngapi? Ni usiku wa mwezi 20 na ngapi? 23. Ulikuwa ni mwezi wa ni usiku wa mwezi 23, ambao ni katika yale masiku yaliyokadiriwa ya kwamba ndio hupita nini? Huwepo, hupatikana, sio hupita. Zamani tumezoea kwamba hupita, na ilikuwa tunatoka nje tunachungulia nyota ya jaha, tunaambua kuna nyota ya jaha. Lailatul Qadri sio kitu kwamba chapita kama tulivyozoea. Lailatul Qadri maana ni Lailatul Mubaraka, ni usiku uliobarikiwa. Kwa hiyo na usiku unaanza kuanzia maghribi pale nafahamika mpaka kuchomoza kwa nini? Kwa alfajiri usiku umekwisha. Ndio akasema Allah, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahri tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Sasa wewe uliekesa kwenye kioo unaangalia season usiku wa jana, ndugu yangu umefeli. Maana kuna watu wanakuwa na season michezo ya Kiyahudi, Wanayapenda zaidi kuliko kusikiliza Qur'an na kusoma Qur'an. Na wewe uliikesa kwenye kioo kwa kuangalia pira. Kuna hii midude inaitwa mipira hii. Nafahamika, ambayo hata hapa Zanzibar ilikuwa hakuna tabia hiyo ya mipira hapa. Lakini sasa hivi vijana, na yote ni kwa sababu ya maingiliano ya watu. Watu kutoka huko wakaja huku na mapenzi ya vitu vyao. Hapa imekuwa Zanzibar sasa hivi wanacheza mpira vijana Zanzibar, wallahi wala hujali kama hawajali kama huu ni mwezi wa Ramadhani. Utashangaa mwezi wa Ramadhani Zanzibar imekuwa hivi, vijana wanacheza mipira na bukta tu uchi. Pana darasa msikitini hawendi. Kuna kiamu leili hawasimami, ambayo tunaita tarawihi. Kiamu leili kinakuwepo baada ya sala tu ya Isha, tunasimama hiyo kiamu leili ambayo tunaita tarawih. Maana kiamu leili ni baada ya sala ya Isha ukaanza kusimama, huitwa kiamu leili. Tahajjud kilugha tunaweza kusema unalala kisha unaamka ndo unasali, hiyo inaitwa tahajjud. Kwa hiyo tahajjud inaitwa kiamu leili, lakini kiamu leili hatuwezi kuiita tahajjud. Sasa leo mtu utamwona anakaa kwenye mpira, na nafikiri ndani ya siku hizi litachezwa ile mpira huko Simba na Yanga, sijui wapi huko Tanganyika bara. Angalia watu watasali kusali magharibi, wataacha kusali magharibi, wataacha kusali tarawehe, wataacha kusali na visimamo vingine kwa kuangalia mipira. Ndugu yangu, utakapokuja kushughulika na pira kwenye usiku wa Lailatul Qadri, elewa kwamba umefeli wewe. Ukisema hivyo hununa, nuneni, mutu bighaidhikum, kufeni kwa hasira zenu. Lakini tunayasema haya kwa sababu twakupendeni. Tunatakiwa tukimbilie kwenye akheri, tusifanye masiara. Ili kumi linamalizika. Tusihuzunike kwa kukosa sikukuu, kwa kukosa mayai, kwa kukosa nguo ya sikukuu. Tuhuzunike kwa kumaliza Ramadhani. Tumeanza juzi eh? Mpaka watoto wadogo maskini wanajua kwamba Ramadhani imekwenda haraka. Juzi nyumbani pale kuna wanangu, kuna mmoja wa miaka 14 na mmoja wa miaka 9, wakawa wanazungumza kumalizika kwa Ramadhani. Basi yule wa miaka 9 akasema, hii ishakuisha Ramadhani. Akasema subhanallah. Inafahamika eh? Wanashangaa. Juzi tu iko wapi sasa hivi? Haipo tena Ramadhani. Sasa wewe unahuzunika sijapata kiatu cha nini? Nenda miguu chini, kwani si ndio kutoka kwenye tumbo la mamako? Wataka kiatu cha nini? Nenda miguu chini. Kakukadiria Allah kupata, utapata, hajakukadiria nini tena? Usimtukane mkeo, mumeo, wala usimtukane yule ambaye amesimamia maisha yako. Huzunika mwezi huu unamalizika 10 hilo, na huzunika ukiwa hukupata huu usiku wenye cheo. Huzunika sana. Na ndivyo walivyokuwa wenzetu huko nyuma. Sawa jamani, tumwogopeni Mwenyezi Mungu inshallah. Tumwombe Mola wetu Tabaraka wa Taala atujalie salama. Na mwisho inshallah tutagusia baada ya shekhe pale, kama muda utakuwemo, tutapeana maelekezo kuhusiana na namna ya kutoa zakatul fitri, maana watu wengi tunakuwa tunaghafilika. Kwa hiyo inshallah mwisho hapo kama tutasahau tutazungumzia hilo biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini na vile vile ndugu zangu katika imani, tunatakiwa kwamba kuna masjidi Mujahidina hapa ndani, nafikiri inajengwa, tunaifahamu wengi. Kuna bahasha hapo ambazo zimeshatolewa nadhani au zitatolewa. Tutieni mapesa. Tutieni nini? Mapesa. Mimi sisemi tutieni pesa, nasema tutieni mapesa. Ndo Qur'ani ilivyosema, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin ali, nikufahamisheni juu ya biashara ambayo itakuokoeni kwenye adhabu yenye kuumiza. Tu'minuna billah, kwanza ni kumwamini Allah, watujahiduna fi sabilillah, na kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, bi amwalikum, kwa mapesa yenu. Tazama, bi amwalikum, kwa nini mapesa yenu? Dhalikum khairul lakum, mkifanya hivyo ni khairi kwenu, in kuntum ta'lamun, kama mnajua. Lakini kama mnafanya nini? Mnajua. Kwa hiyo pesa utakayotoa kwa ajili ya msikiti hii ndiyo yako. Lakini utakaonunua kijora eti Ijumaa inayofuata ya mwezi wa Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa mfungo mosi, hiyo si ya kwako tena. Utavaa tambara lako hilo la kijora litachanika, kesho unakwenda kwa Mwenyezi Mungu iko patupu. Maana vijora ni sare katika miongoni mwa sare ambazo zimewekwa kwa ajili ya harusi. Ilikuwa Qur'ani ndo ambayo imezungumza watu siku za harusi wavae vijora, asingevaa mtu. Lakini kwa vile haikusema Qur'ani, ni maneno, ni matashi ya watu tu, kila mmoja kijora. Utakuta siku ya Ijumaa hapo, siku ya harusi, wanawake wote wana vijora, utafikiria kama majeshi waenda vitani. Yaani wamepiga sare. Na ikesha kama itatokezea kama wewe utaingia katika basi ambalo muna vijora, wewe unashunga kwambia, ah, bibi gari shajai. Na wengine wanaweza kukwambia unakuja harusini. Juzi ilikuwa tuna muhadhara hapo Mpendai. Kuna mwanamke anatuambia, ustadhi, ni kweli uliyozungumza. Mimi kuna shoga yangu alikuja kanika harusi, lakini anaambia usije ukaja na shungi, tafadhali, sitaki uje na shungi. Sasa shungi si ndo vazi la Qur'ani ambalo Allah akakuteulieni?
Yudinina alaihinna min jalabibihinna, kwenye harusi, kwenye msiba, kwenye Ramadhani, nafahamika eh? Kwenye kila kitu mvae majilbabu, mvae mashungi yenu. Sasa pesa utakayoitoa kwenye mambo ya kheri kama hayo ya misikiti na madrasa, basi elewa ndugu yangu, hiyo ndio ya kwako. Kwa hiyo toa pesa zako. Una 100,000 tia kwenye bahasha hiyo, una 200,000 tia bahasha, una milioni tia bahasha. Ukitia shilingi 100 hatupati tofali. Shilingi 100 utaitia itakapokuwa huna chengine, utaitia. Waman yamal mithqala dharratin khairan yara, kwa kuwa huna kitu, lakini usije ukadhani ya kwamba unacho kesho ukatia 100 ukasema Mungu kanambia waman yamal mithqala dharratin khairan yara. Allah anaangalia pocket money, fuko lako la pesa analiangalia, kwamba wewe unaweza kutoa 100,000 kisha baadaye unaenda kutoa shilingi 100. Kwa hiyo kila mmoja atie kwenye bahasha kwa kadri ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyomjalia. Ikiwa huna sasa hivi, ichukue hiyo bahasha, utatia baadaye, kesho utarejesha inshallah. Mtapewa maelekezo hapa punde inshallah. Tumwombeni Mwenyezi Mungu inshallah atupe salama na atuondoshee kila lenye shari na atukubalie dua zetu. Wala hadha qadri ya kif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.